Sasa bwana, kiukweli tulipoishia katika sehemu ya 6 ni mambo ni mazito kweli kweli, hususan kwa huyu bidada wa kuitwa Vienna. Sasa sijui tumuite Vienna, sijui tumuite Viola, maana yeye ni Vienna, lakini anaamua kujiigiza yeye ni Viola. Bwana atajijua mwenyewe, tumuite tu V. Huyu bidada V mambo kwake ni magumu kweli kweli. Sasa anarudi nyumbani kwa mume wake Tavish. Anapofika mlangoni anapokelewa na michirizi ya damu. Sasa inafika stage huyu bidada anajiuliza ya kwamba mume wangu atakuwa amepatwa na nini? Lakini pia yule mtoto Zerish atakuwa amepatwa na nini? Hapo huyu bidada V anapatwa na wasiwasi, anatetemeka, hata ile kuingia tu ndani anaogopa. Msikilizaji, hata ungekuwa ni wewe tu ile asubuhi unaamka nyumbani kwako tu ukikuta mtu amemwaga maji nje pale, unaweza ukaogopa mlangoni. Unahisi kama kuna mtu anataka akuroge. Sasa imagine ndio umetoka mihangaiko unarudi nyumbani, unakuta michirizi ya damu inaanza kukupokea kwenye ngazi mpaka uko vyumbani. Hata ungekuwa wewe msikilizaji, lazima moyo udunde. Karibu sana kwenye hii sehemu ya 7 tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Mzigo mtamu wa kuitwa Dangerous Twins kutoka kwake bidada Lisa Mwala. Lisa Mwala, umeweza umu mama. Umeweza sana. Mimi Ankojay nakwambia karibu, karibu msikilizaji. Nyie, kusema ule kweli niliogopa. Niliogopa msikilizaji, nikawa najiuliza kwamba nini kimetokea. Niliwaza sana. Hizi damu ni za nani? Mungu wangu. Nilitamani kukimbia, lakini nikajiambia kama ni watu wanaonitafuta mimi, basi acha tu nipambane nao. Acha tu nipambane nao, liwalo na liwe. Nyie, mawazo yalinipeleka kwa Tavish. Mawazo yakanipeleka kwa yule mtoto Zerish. Ui, wameuawa ama ni nini? Nilijikuta natetemeka. Nikiwa nawaza hayo, nikasikia kama kuna kitu hivi kinaanguka huko vyumbani huko juu. Mimi hapo ilibidi ninyate, nikanyata mdogo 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 mdogo, nikaenda mpaka jikoni. Nilipofika kule jikoni, nikatafuta kisu kilipo, nikakiona, nikachukua kile kisu. Mara baada ya kuchukua kile kisu, nikaanza kupandisha sasa ngazi. Nikawa napandisha taratibu, napandisha huku na nyata, taratibu napandisha huku na nyata. Natembea hapo upande upande, yani najificha, yani kama vile ninja unaweza ukaambiwa. Hapo nimeshika kisu, lakini kisu kenyewe nimekishika natetemeka, uoga kama wote. Nilimaliza zile ngazi. Nikafika kwenye korido, nikasimama ili nisikilizie tena kelele zile zimetokea wapi. Mara nikasikia tena mlio wa kitu kama chupa hivi kinaanguka. Na iko chupa kilikuwa kimedondoka, yani ni chumbani kwetu ambapo mimi na Tavish. Hapo nikaanza kunyata. Nikanyata, yani kunyata ni ile kutembea mdogo mdogo, yani kama ninja vile taratibu, yani kama anatembea kimgandisho. Nikafika mpaka pale mlangoni. Nikaanza kuufungua ule mlango, lakini nilikuwa naufungua kwa tahadhari kweli kweli. Ili naufungua hivi ule mlango, kumbe ule mlango ulikuwa kama umeegeshwa tu, haukuwa umefungwa. Ili naufungua hivi nikajikuta niko ndani. Ui, Mungu wangu. Nyie, nilishtuka kwa kile nilichokuwa nimekiona. Mamake na Zerish, yani yule mwanamke yule Alma, alikuwa yuko pale chini, ametapakaa damu, yuko hoi. Nyie, nikatupa kwanza kile kisu nikamsogelea. Alma alikuwa amejikata mishipa ile, sijui amejikata sijui, lakini tu nilikuta ile mishipa mkononi mwake ilikuwa inavuja damu. Tena damu ilikuwa inatoka kwa kuruka hivi. Nyie, niliogopa, nilipiga kelele nikaita Tavish, lakini Tavish hakuwepo.
Nikaita Zerish, lakini naye pia Zerish yule mtoto hakuwepo. Nikaita pale mlinzi kwa nguvu. Ikabidi ni channel kiskafu changu kile. Nikamfunga pale mkononi kumzuia ile damu isiendelee kutoka. Mlinzi alifika pale, nikamwambia niitie Chris. Chris ni yule dereva wetu. Nikamwambia niitie Chris haraka haraka. Akasema Chris alienda kwake, kwamba Chris hajisikii vizuri. Nikasema naomba basi mbebe Alma, shuka naye mpaka kwenye gari haraka. Yule mlinzi akasema sawa. Kwa nikachukua pale funguo chumbani, funguo ya gari. Hapo hata sijui yule mtoto Zerish alikuwa ameenda wapi, sijui Tavish mume wangu yuko wapi, sijui. Nikakimbia haraka haraka, nikakimbia chini, nikakuta pale mlinzi tayari yuko na Alma pale, lakini Alma bado alikuwa anavuja damu, na safari hii I say alikuwa hapumui kabisa. Nilijikaza mtoto wa kike, tukampakia kwenye gari, nikawasha ile gari. Hapo mlinzi ilibidi akimbilie kwenda kufungua geti. Nilitoka spidi. Hapo natembea gari nimewasha hazard, napiga honi barabarani kama sina akili nzuri. Yaani unaweza kusema kwamba hili gari ni gari la wagonjwa. Spidi mpaka hospitalini. Ilikuwa ni hospitali fulani vya private, haikuwa mbali sana na nyumbani. Nilifika pale nikaanza kuomba msaada kwa nguvu. Hapo ninahangaika kutaka kumbeba Alma, kumshusha kwenye gari. Alma alikuwa kalegea, mnajua kalegea. Manesi pale walikuja haraka haraka kumtizama, mmoja akarudi mbio mbio ndani kuja na kitanda cha kubebea kila wagonjwa, wakambeba Alma hadi ndani ya haraka, wakaanza matibabu. Hapo nesi mwingine alikuwa akinihoji utambulisho wa Alma na akawa anauliza kwamba imekuwaje. Nikamjibu mimi sijui kitu, nimerudi nyumbani nimemkuta yuko hivyo, sielewi chochote. Wakaniuliza vipi, umechukua PF3 polisi? Maana hii sio ajali. Nikasema mimi sikuwa na hilo wazo, naombeni sana mumsaidie maana hapumui. Wakasema hata usijali, tayari anapatiwa matibabu. Kwa hiyo nilimwandikisha pale kwa taarifa tu chache ambazo mimi nazijua. Huku nikawa naendelea kumtafuta Tavish, naye Tavish bado akawa hapatikani. Nikawaza mimi hapa nifanye nini? Nikamkumbuka Delila. Delila yule mfanyakazi mwenzie na Tavish, nikampigia simu, nikamuuliza kama ana namba ya rafiki yake Tavish, kwamba nina shida naye. Delila akaniuliza kuna nini, mbona kama vile uko sawa? Nikamwambia ni Alma amepata shida, naomba unitumie hiyo namba. Nilipoongea hivyo nikakata ile simu. Delila alipiga nikapokea, akasema Alma amepata shida, imekuwaje tena, mko wapi? Nikamwambia sijui nini kimempata, mimi nimerudi nikakuta yuko katika hali mbaya. Hapo sasa Delila akaanza kuniambia, oh, wewe Viola wewe, kama kuna kitu umemfanya huyo Alma, wewe nakwambia hutobaki salama. Na uhakika kabisa Tavish hatakuacha salama, maana huyo ni mama wa mtoto wake. Nikamwambia wewe nitolee ujinga wako bwana wewe. Ah, ningekuwa nahusika ningemleta hospitalini mimi. Wewe vipi? Nimekwambia nitumie namba haraka bwana. Ah, nikakata ile simu. He, Delila naye anaanza kunichanganya. Ha? Ye mweu nini? Hapo Delila akatuma namba, nikaona okay nimtafute Jimmy, maana anajuana vizuri sana na rafiki zake Tavish. Naye pia akapokea simu akasema halo. Tena Jimmy anaanza kuleta mapenzi, akaniambia hello darling, hello darling. Nilijua tu utanitafuta. So unajua mimi ndo sukari yako. So unajua mimi ndo nakudinyaga vizuri. Nikamwambia wewe bwana, wewe bwana wewe. Wewe umenidinya mimi lini? Wewe mbona unanikalia kooni hivyo? Leo tu umenikaba kule, mke wako kajua kila kitu kuhusu sisi. Oh, kajua nini? Nikamwambia wewe unaongelea nini kwani? Sinaongelea kwamba mimi ndo mpenzi wako. Nikamwambia sikiliza, mke wako kajua kila kitu. Hapo nikaanza kumsimulia Jimmy jinsi ilivyokuwa. Jimmy akaniambia oh, sijali, hilo mimi nitalitatua tu kwa mke wangu. Nikamwambia okay sawa. Sasa mimi sikilize, nimekupigia simu naomba namba ya shemeji Larry. Oh sawa basi nakutumia. Kweli Jimmy akatuma ile namba, nikaipiga akapokea huyo shemeji Larry. Nikauliza kama yupo na Tavish, akasema ya niko naye hapa. Tuko bandarini hapa, kuna changamoto kidogo. Nikamwambia bana, naomba niongee na Tavish mara moja. Kweli akampatia simu hapo Tavish. Muda huo huo nikasema hello baby. Akasema naam mke wangu vipi? Nikamwambia so shwari, huku so shwari, Alma nipo naye hospitalini. Kwa nini uko naye hospitalini? Tavish aliponiuliza hilo swali, mimi ikabidi nimsimulie nilivyomkuta nani Alma mule nani. Tavish akasema da. Sasa nini kimetokea? Nikamwambia hata sijui hata. Okay sawa, nakuja basi. Pole sana mke wangu, nakuja. Hebu nielekeze mko wapi? Hapo mimi kweli nikamwelekeza Tavish hospitali tulipo, nikakata ile simu. Mara simu yangu ikaita.
Alikuwa ni yule mkaka Benjamin, Beni. Nilipokea, tukasalimiana na kisha Beni akasema, mbona kinyonge sana? Nikamsimulia yote kuhusu mimi na Jimmy na pia kuhusu mke wa Jimmy, mpaka kuniita mimi pia yani mpaka kuniita mia nani yule Chiara kuniita mimi kutaka kuuawa. Yani vyote Beni nikamsimulia, sikumficha kitu. Beni akasema, pole sana ise. Sasa uko wapi? Nikamwambia, yani najisikia ovyo ovyo sasa hivi, najisikia ovyo ovyo. Hapo niliamua kumwambia Beni kila kitu na mpaka nilipo. Nilijua kabisa kwamba Beni ni mshauri wangu, kwa hiyo siwezi kumficha kitu, kwa hiyo nilimwambia kila kitu. Na Beni alinishauri vizuri tu, nikajisikia sawa, nikakata ile simu nikaendelea kukaa pale hospitalini. Baada ya muda alikuja Tavish, alikuja na rafiki yake ambaye ni Lali. Tukawa wote. Tavish aliomba kuchaji simu yake. Tavish yeye alikuwa ananitazama, akaona damu begani na nguo ilikuwa imechanika hivi, akanikumbatia, akasema nini kimetokea tena mke wangu? Tavish aliponiuliza hilo swali, ilibidi nimsimulie kila kitu. Nyie namaliza kumsimulia, Tavish alishtuka. Akasema mke wangu, nani anataka kukua? Na mbona hukuwahi kuniambia? Nikamwambia baby, sikutaka kukupa wasiwasi mme wangu. Sijui ni nani anataka kuniua. Ebu nakuomba utibiwe, lakini lazima tufungue kesi mke wangu. Hao watu ni lazima watafutwe haraka sana. Nyie hapo Tavish anaongea huku amechanganyikiwa. Alimuita pale nesi na mimi nikaanza matibabu. Nilisafishwa pale kidonda, nikapakwa na dawa, nikafungwa bandage, nikatulia tuli. Tukiwa tuko pale alikuja nesi. Akasema kwamba mgonjwa ameshatoka kwenye hali ya hatari na sasa hivi yuko na unafuu japo bado hajaamka. Ameanza kupatiwa damu, kuongezewa damu. Tukamwambia yule nesi tunashukuru. Mara yule nesi akasema tumekuta kikaratasi hiki kwenye nguo zake. Hapo yule nesi akawa ananipa mimi kile kikaratasi. Mimi nikampa Tavish mume wangu, yeye chukua. Tavish akakifungua akasoma, kisha akanirudishia kile kikaratasi. Kile kikaratasi na mimi ndipo nikakisoma sasa. Kile kikaratasi kilikuwa kimeandikwa, naombeni mnisamee kwa hatua hii niliyoamua kuchukua, lakini ukweli ni kwamba siwezi kuishi bila wewe Tavish. Najua unajua, na ndio maana uliruhusu kitokee kilichotokea juzi kati yetu na kisha ukaniacha mataa. Naomba unisamee sana. Na mwanangu pia nisamee, mwanangu nisamee, mwanangu najua ukikua utaelewa mama yako, mapenzi ndo yananitesa kwa baba yako. Hapo ndo akawa amemaliza iko kiujumbe ndo kikawa kimeishia hapo. Nyie mjue nilikasirika. Nikamtazama Tavish. Nikamwambia Tavish, kumbe kuna kitu kimetokea kati yako wewe na Alma eti mume wangu, mpaka kukupelekea Alma anataka kujiua. Afu unanikalia kima Tavish. Hapo Tavish alinitazama hata kabla hajasema, simu yake iliita. Akawa anaitazama. Nikamwambia ni nani wewe anayekupigia? Ni Chiara. He! Tume. Nyie, nilishtuka. Nikajua tayari Chiara anataka kuniharibia. Tavish akasema basi ngoja, sijui anataka kuniambia nini. Kweli nikaona pale Tavish anapokea ile simu ya Chiara, akapokea, akaweka pale loudspeaker. Tukasikia sauti ya Chiara ikisema, yani kama ananong'ona hivi, anasema Tavish, lazima ujue ukweli wote. Naomba uje nyumbani kwangu haraka Tavish, nataka nikwambie ukweli wote. Chiara, mbona unaongea kwa kunong'ona? Chiara, si useme nini shida, si tunaongea. Tavish, unatakiwa kujua kwamba Jimmy na Viola. Mimi kusikia hivyo nilitetemeka. Nilitamani kumnyang'anya ile simu Tavish, lakini sikuweza, niliogopa. Tavish akijua mahusiano ya Viola na Jimmy itakuwaje? Si ndio utakuwa mwisho wangu sasa, kwa sababu yeye ataamini mimi ni Viola wakati mimi sio Viola. Kwa jinsi anavyoonyesha upendo wake huyu jamani, huyu mkaka mimi hawezi kunisamehe. Ni hata kama nikimwambia bwana Tavish mimi sio Viola, mimi Vienna pacha wake, hawezi kunielewa. Tavish akamwambia Chiara, akamwambia Chiara, nakusikiliza shemeji yangu, Jimmy na Viola wamefanya nini? Nye, hapo kabla hata hajajibu Chiara tukasikia yowe kali kutoka kwa Chiara. Ni kama vile alivamiwa hivi, kama alipigwa hivi. Tukasikia tu mama anakufa. Tavish akasema wewe shemeji, shemeji, Chiara, Chiara. Hapo kimya, hatukusikia kitu. Tukasikia tu Chiara kwenye simu analia. Akasema Tavish, Tavish nisaidie, shemeji mimi nakufa, nakufa. Ghafla ile simu ikakatwa pale.
Mimi mpaka niliogopa. Nikamwambia Tavish, nini kimetokea? Akasema unaniuliza nini kimetokea wakati mwenyewe sijui, ndio simu tulikuwa tunaisikiliza. Hebu nakuomba ubaki hapo hospitalini, nikimbia haraka sana kwa Chiara nikamwone. Ni kama vile amevamiwa. Ah! Mungu wangu, mimi hapo niliogopa. Vipi kama hajapatwa na kitu? Si ndio atakwenda kumwambia kila kitu huyo? Nikamwambia mume wangu, naomba twende wote. Vile shemeji hapa yupo atabaki na mgonjwa, twende wote. Mke wangu naomba ubaki, mimi niende. Maana hatujui hatari iliyopo huko. Na huyu hawezi kumtizama kwa ukaribu mgonjwa wa kike. Nikamwambia mume wangu, lakini Chiara yule si rafiki yangu mimi. Kwa kama angepatwa na tatizo si lazima nitazame mimi, anakuja na kucheki wewe. Najua mke wangu, lakini wewe hauko sawa. Umeshakutana na misukosuko ya kutosha leo. Na kuomba unielewe basi. Baki, mimi nitakujuza kila kitu, acha niende. Hapo nikaona Tavish ni anasisitiza kweli kweli, nikamwambia okay sawa nenda. Kweli Tavish alitoka. Huku nyuma mi jamani nilipagawa. Sijui nishike lipi niache lipi. Nikashangaa napigiwa simu. Ile simu kuja kutazama ni nani anayenipigia, alikuwa ni yule mtoto Zerish. Na Zerish alikuwa anahoji wapi nilipo, maana mlinzi kamwambia kile kilichokuwa kimetokea. Mimi nikamjuza. Zerish akasema nataka kuja nimuone mama. Siwezi lala tafadhali. Nikamwambia okay sawa njoo, ila request usafiri. Akasema sawa. Kwa mimi nilibaki pale natembea tembea huku na huko sielewi. Nikawa nawaza kuhusu Chiara. Chiara anataka kumwambia nini jamani? Mbona anataka kuniharibia kwa Tavish? Je, nini kimemkuta Chiara? Na vipi kama akimwambia Tavish ukweli wote kwamba mimi sio Viola, na mbaya zaidi Viola anatembea na mume wake, au nini kimetokea? Unajua nini nilikuwa nawaza afu nikawa sielewi. Muda huo shemeji alinitazama akasema utaanguka shemeji, na kwamba ukae utulie, hakuna kitu kibaya kimetokea, amini hilo. Nikasema asante shemeji. Kwa tulikaa pale mimi na shemeji yangu bila hata kupata simu ya Tavish. Na baada ya muda alikuja yule mtoto Zerish, alikuwa analia, akawa anamuulizia mama yake, mama amefanya nini? Mimi hapo ikabidi nimjuze kila alichokuwa amekifanya mama yake. Yule mtoto Zerish akasema maskini mama yangu, kwa nini? Kwa nini? Lakini alitaka kujua, au mimi sio mtoto mzuri kwake. Nikamwambia Zerish, usiwaze hayo, sawa? Baba yuko wapi? Nikamwambia baba ametoka sasa hivi. Hapa Chiara kapiga simu, ana matatizo, baba tu ameenda. Kwa tulikaa pale msikilizaji, pale hospitalini kama lisaa hivi na nusu. Mara bwana Tavish akapiga sasa simu. Nikapokea kwa haraka mno. Nikamwambia vipi mume wangu, umemkutaje? Umemkuta huko? Hapana mke wangu, nimemkuta tu Jimmy tu. Na yeye Jimmy anasema ndo amefika na mkewe hayupo. Nikasema we kweli? Ndio, na ndio maana nafika hapa njiani hapa kulikuwa kuna ajali pia, nimekaa sana barabarani ndio nimeingia sasa hivi. Jamani, sasa Chiara atakuwa wapi mume wangu? Sijajua, ila mume wake Jimmy hapa kaniambia waligombana, kwa hiyo ametoka. Alivyorudi hajamkuta na hapatikani hata kwenye simu. Nikamwambia sawa, kwa hiyo baby si unarudi, si urudi tu? Ya, narudi, maana Jimmy kasema kwamba alikuwa analalamika ya kwamba wewe unajua kuhusu mume wake na matatizo yake, hivyo hukutaka kumsaidia ukawa uko upande wa Jimmy. Na ndio maana alitaka kuweza kuniambia mimi kwamba nyie mnamzunguka. Kwanza mpaka hapo nikashusha pumzi. Nikamwambia bwana baby, nilikuwa najaribu kumuondoa tu wasiwasi asimshtumu mume wake, lakini mimi sijui chochote mume wangu. Tuombe basi atulie tu na kila kitu kitakuwa sawa mke wangu. Nikamwambia okay sawa, rudi basi baby, nakusubiri. Hapo mimi nikakata simu. Nikawa na tafakari sasa haya. Mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni Afande Linus, nikapokea. Afande Linus akaniambia vipi, umetibiwa? Nikamwambia ndio nimetibiwa. Pole sana. Nimekupigia nilitaka tuongee kitu kuhusu aliyetaka kukua. Je, tunaweza tukaongea? Au nimepiga muda mbaya? Nikamwambia hapana, tunaweza tu tukaongea Afande Linus, hamna shida, tuongee tu. Okay, sawa. Hapo mimi sasa ikanibidi nisogee pembeni. Kamanda Linus akasema, nimekuwa nikijaribu sana kufikiria nani anaweza kujaribu kukua. Nimefanya uchunguzi wangu na nikaona una maadui kadhaa, lakini wanaoweza kuwa na sababu kubwa ya kutaka kukua inaweza ikawa ni rafiki yako Chiara au wale mnaofanya nao biashara zinazofanana. Nikamwambia Kamanda Linus, kwa nini awe Chiara? Chiara yule hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwani hujui? Au unaniigizia Mrs. Tavish? Nikamwambia unamaanisha nini Kamanda Linus? Sijakuelewa. Si uniambie? Toka hapo nje ya hospitali mlipo. Mimi nilishtuka. Nikamwambia kwani uko hapa hospitalini? Umejuaje kama niko hapa?
Mimi ni askari mpelelezi ngazi ya juu, najua nini ambacho nakifanya. Nikamwambia lakini hapa ni mahali ambapo nipo na familia, kwa nini umekuja? Mr. Tavish, kwa nini unafanya mambo yako siri sana? Kila kitu siri, shida nini? Umetaka kuuawa mara kadhaa lakini ukafanya siri kwa familia yako, kwa nini? Unaogopa nini? Au nini unafanya nyuma ya pazia? Nikamwambia Afande Linus, please. Nilidhani kuna makubaliano kati yetu, lakini mbona unaonekana hapo. Kabla sijamaliza sentence yangu, Kamanda Linus akasema nimekwambia njoo nje, niko nje ya muda mimi. Hapo nyie akawa amenikatia simu. Ilibidi nimsogelee yule mtoto Zerish, nikamwambia Zerish nakuja mara moja, naenda kutafuta maji ya kunywa. Akasema sawa. Kwa mimi pale nikatoka sasa hadi nje. Kweli nikamkuta Kamanda Linus yuko pale. Nikamwambia Kamanda Linus, unanitakia nini mimi lakini wewe afande? Wewe unataka mambo yako yafuatiliwe, lakini hutaki kunisaidia. Hivi unajua kwa nini napigania hii issue? Kuna maisha ya mtu asiyekuwa na hatia alipotea. Aliuawa kikatili sana. Alikuwa ameshaandaa maisha yake mapya ya halali kabisa na furaha, tena akiwa mjamzito. Lakini mpaka leo haki yake haijapatikana. Muuaji wake yuko uraiani. Anatamba tu na kujidai. Kwenye hili mimi linaniumiza sana. Hapo Kamanda Linus aliongea hivyo kwa akawa anajipiga piga hivi kifuani, machozi yanamlengalenga. Nilimtazama huyu kamanda afu sikumuelewa, ila moyo uliniuma sana, maana hapo alikuwa anamuongelea yule shoga yangu Helena ambaye alikuwa ni rafiki yangu, roho yangu kabisa. Hasa hapo nikamwambia Kamanda Linus kwa upole kabisa, nikamwambia afande, sasa unataka mimi nifanye nini? Mbona mimi nimekwambia sijui. Kabla sijamaliza sentence yangu, huyu Kamanda Linus akanikatisha, akaniambia hiki nini? Nakuuliza hiki nini? Kamanda Linus alizungumza hivyo huku akiwa ananionyesha picha zangu nikiwa ndo nimetoka mbugani, nimejibadili sasa mimi ndo kuwa dada Viola. Na mimi hapo nikajiact kama sijui, nikamwambia ni nini kwani iko? Hilo begi ni begi la Vienna. Unakumbuka ulisema hukuonana na Vienna wewe? Ulinidanganya. Nataka kujua kwa nini ulinidanganya. Hapo mimi nikashtuka. Akaniambia najua Vienna aliondoka Arusha na kukimbilia kwako. Wewe ndo ndugu yake wa pekee. Na kinachonipa maswali ni kwa nini unakataa kuto kumuona Vienna? Mimi sina nia mbaya. Nataka tu Vienna akatoe ushahidi wa kifo cha marehemu rafiki yake tu, na kisha nitamsaidia asiwe na kesi zingine tena. Sasa ukitaka nikusaidie, basi na wewe naomba uniambie ukweli. Na kama hutaki kuniambia ndugu yako alipo, basi hizi zitamfikia mume wako kama zilivyo. Hapo huyu Kamanda Linus akanipatia picha zingine nikazitazama. Ni picha za Viola, anaonekana ni mimi. Yaani sijui nisemaje. Yaani zilikuwa ni picha za dadangu Viola, yupo na Jimmy kitandani, tena wako watupu wanadinyana. Kwa zile picha zikimwendea mume wangu, sasa mimi si ndo Viola. Kwa hiyo itaonekana mimi ndo nadinyana na nani? Na Jimmy. Na picha zingine wanapeana mabusu kabisa barabarani, zingine ufukweni, yani full mahaba. Picha za dadangu Viola na Jimmy, yani full mahaba. Nikasema hizi picha zikimfikia Tavish mimi nimeisha. Ui, nyie nilichoka. Yani mambo yalikuwa magumu. Huyu Kamanda Linus akasema ukitaka haya yaishe na kuomba uniambie pacha wako Vienna yuko wapi. Usiposema leo hii ndipo ndoa yako itakwenda kuvunjika. Nyie mwenzenu nilichanganyikiwa. Nikamwambia Kamanda Linus, lakini mbona kama vile hapo hata kabla sijamaliza nikasikia Viola, kuna nini hapo kinaendelea? Viola, hizo ni nini? Nyie, huyo mtu mwingine alikuwa anaongea kwa anazivuta zile picha mkononi mwangu. What? Nilizingangania zile picha, Tavish akaziachia. Nikamwambia baby, hizi bwana ni picha za wasichana kazini kwangu. Kuna modo mmoja hivi wa kike kapiga picha za utupu, ndo hapa afande amekuja kunionyesha, anataka kumchukulia hatua. Bwana baby, naomba usizitazame hizi picha. Tavish akasema oh, okay. Sorry wife. Nikamwambia usijali. Hapo sasa zile picha nazificha. Nikamwambia vipi kuhusu Chiara huko ulikotoka? Hakuna habari yoyote zaidi ya ile ya Jimmy ya kwamba labda akaenda kwa huyo rafiki yako Chiara kwa sababu waligombana na mpenzi wake Jimmy. Hapo mume wangu aliponijibu hivyo, Kamanda Linus akasema kwani kuna nini kimetokea?
Tavish ilibidi asimulie jinsi ilivyokuwa. Akamalizia pale kusema kwamba unajua bwana, shemeji Chiara aligundua mume wake anamsaliti, ndio chanzo cha ugomvi wao. Kwa hiyo ni wivu tu wa kimapenzi. Tavish aliposema hivyo, Afande Linus akanitazama mimi. Na kisha Afande Linus akasema, sasa kwa kelele mlizozisikia zinatia ukakasi, lakini ikifika kesho hajaonekana, basi ni vema mkatoa taarifa polisi. Tukasema sawa. Sasa wewe Mrs. Tavish unasemaje? Hapo mimi nikamtazama Tavish, naye Tavish alikuwa amesimama pale pale. Mimi nikasema afande, leo nina mgonjwa, naomba kesho nije kituoni. Nilipojitetea hivyo, mume wangu Tavish naye akasema ni kweli afande, tutakuja huko huko. Tutakuja kushtaki kwa sababu huyu mke wangu alitaka kuuawa bwana. Mume wangu anashapakia haya mazungumzo na yadandia kwa juu, haelewi ametoka wapi anaenda wapi. Kamanda Linus akasema okay sawa. Ila wewe Mrs. Tavish kumbuka niliyokuambia. Hapo Kamanda Linus anaongea huku akichukua zile picha mikononi mwangu. Huyo akaondoka. Nye, hali ilikuwa ni mbaya. Mi huyu nitamweleza nini huyu Kamanda Linus? Nikasema ngoja. Tukarudi ndani. Tavish alivyomwona tu Zerish yule mtoto wake, akamuuliza alikuwa wapi wakati mama yake anataka kujua. Zerish akasema mi mama alinituma nikamnunulia ice cream na alisema ana hamu nazo sana. Kwa hapo tulikaa mpaka usiku mwingi mno, tukaamua sasa kurudi nyumbani. Tulilala na siku iliyofuata ilibidi tuwahi hospitalini, na kisha nikaaga kwamba mimi naenda ofisini kwangu, huku bibi wangu naye akawa ameenda kwake ofisini kwake, tukiwa tumekubaliana kuonana mida ya kwenda kuonana huko kituoni polisi. Kwa kitendo cha kuachana tu mimi na Tavish, nilimpigia ule sponsor Rio, nikamjuza kuhusu Afande Linus na nikamwomba ushauri nifanyaje. Rio akaniambia sikiliza, kuwa makini maana Kamanda Linus yuko njiani kujua ukweli. Nikasema okay sawa. Alafu pia Vienna, nilitaka nikupigie nikujuze, nimepata matatizo, nimeibiwa pesa na wallet leo. Kwa hiyo ile wallet ilikuwa ina kadi zote za benki na hapa sina hata pesa. Nikamwambia uko wapi nikupe? Nikupe hela ya matumizi. Ah, no, sijakupigia ili unipe hela. Mimi nitalinew tu kila kitu. Nimekupigia tu kukupa taarifa kwamba nimepoteza kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie mahali pa kuweza kuishi siku mbili hizi tatu, maana pale lodge nilitakiwa nilipie leo. Rio aliponiambia hivyo nikawaza, nikasema okay, nitamwomba basi Tavish. Akasema no, siwezi kuishi hapo kwenu kabisa kabisa. Sitaki kuwa mzigo kwa mume wako, no. Nikamwambia okay sawa, nakuelewa. Hapo niliwaza nikakumbuka yule Beni. Beni alisema anaishi peke yake nyumba nzima. Nikampigia Beni akapokea, nikamwomba msaidie Rio. Akasema haina shida, aje tu. Basi mimi nikamjuza Rio, nikampa namba ya Beni watafutane wenyewe kwa wenyewe. Nilipomaliza tu Kamanda Linus akanipigia, nikapokea. Akaniambia nipo sehemu pale tulipokuwa wote wanapouza kahawa. Nikamwambia okay, nakuja. Kwa kweli nilienda chap chap kwa haraka nikamkuta Kamanda Linus pale. Akanikaribisha kwenye kiti nikakaa. Kamanda Linus akasema nakuomba uniambie. Nikamwambia afande, naomba zile picha. Unajua sana cha kufanya ili nikupe. Nikamwambia okay sawa. Ni kweli Vienna alinitafuta alivyotoroka na nilionana naye na tukaongea na akanisimulia jinsi ilivyokuwa kuhusu huyo bulldozer. Lakini mimi hakuniaga, alitoroka. Na alinitoroka mdogo wangu Vienna mimi nikiwa nimelala, na ndio maana nikachukua begi lake. Kwa hiyo hujui kabisa alipo na hajawahi kukutafuta, si ndio? Nikamwambia afande, mimi sijui. Lakini aliwahi kunitafuta na aliniombaga pesa lakini sikumpatiaga. Na namba yake ile haipatikani mpaka leo. Hapo Kamanda Linus kwanza aligonga meza kwa hasira. Akasema sijui nifanye nini mimi, simtendei haki Elena mimi. Nye mimi mpaka niliumia. Nikamwambia Kamanda Linus, kwa nini usinisaidie nimpate muuaji wangu? Alafu mimi nikusaidie wewe kwenye hiyo kesi. Niende mimi kama Vienna ili kesi hiyo iishe. Niambie kila kitu unachokijua kuhusu kilichotokea kwenye huo usiku wa mauaji. Unaweza kufanya hivyo? Unaweza kuigiza wewe kuwa Vienna? Nikamwambia ndio. Niko tayari mimi kuigiza kuwa Vienna ili umalize hiyo kesi. Maana unakaa vile unaumia. Ngoja kwanza. Ngoja tuchunguze kwanza. Nikasema sawa. Kwa alinipa zile picha, mimi nikamshukuru. Akasema Chiara ndiye adui yako kwa sababu ya mume wake.
Lakini hatuwezi kuwa na uhakika sana hadi nichunguze kwa kina. Wewe nipe vile vithibitisho ulivyo navyo vile ulivyovichukua kwa muuaji wa kwanza. Nitapima DNA na tutamjua huyo. Nikasema sawa, asante. Hapa aliondoka, mimi nikarudi ndani. Nyie, siku mbili zilipita. Mama wa Zerish, yani Alma, akaruhusiwa kutoka kule hospitalini. Zerish alituomba tuishi na mama yake kwa siku chache apone, kwa sababu daktari alisema ana shida ya afya ya akili, anahitaji upendo na watu wa kuwa naye karibu. Kwa tulikubali na kurudi naye nyumbani. Kwa aliandaliwa pale chumba, nikamkabidhi. Alma alinishukuru sana na kuomba nimsamehe kwa yote, na akaniahidi kwamba atakuwa ni mtu mwema na ataniheshimu kwa sababu mwanae ananipenda mno. Nikasema sawa, tuachane na ya kale tugange mapya. Basi siku hiyo ilipita salama kabisa. Hapo nikawa nawaza kile kibarua alichokuwa amekiandika Alma ni nini kilitokea kati yake na Tavish. Siku iliyofuata nilikumbuka kwamba kuna vitu vya kupeleka kwa Afande Linus. Nilivitafuta nilipoweka, sikuona ile simu. Niliona kile kipicha kilichokuwa kimekatwa. Nilikichukua, nikatulia, nikamtumia ujumbe Kamanda Linus ya kwamba sioni simu. Kamanda Linus akasema, una uhakika uliweka hapo ulipoangalia? Nikamwambia ndio. Nakuja hapo. Nikamwambia okay sawa. Kweli Kamanda Linus alipofika tu nje alinipigia simu, nikatoka nikampa ile picha. Akasema hiki kithibitisho kinatosha sana. Lakini imekuwaje kuna picha tu na hakuna simu? Uliweka sehemu moja? Nikasema sijui, hata mimi nimeshangaa tu. Hapo inaonyesha kabisa kuwa muuaji ana uwezo wa kuingia ndani kwako na ana uwezo wa kutoka. Hapo sasa nikakumbuka alivyoandikaga ukutani yule muuaji ya kwamba mimi eti ni muuaji. Nikamwambia kweli afande. Basi hapo huyo Afande Linus nikamsimulia hilo jambo ambalo nilikuta kuna siku nilikuta maandishi yameandikwa ukutani. Kamanda Linus akasema nitajitahidi kuupata ukweli mapema kumjua muuaji ni nani, na wewe ufanye jitihada za kumpata mdogo wako Vienna. Nikasema sawa. Kwa Afande Linus aliondoka pasipo kujua mimi ndo Vienna mwenyewe. Basi nikarudi ndani. Siku hiyo nilijawa na mawazo, nilijiuliza muuaji anaweza kuwa ni nani? Mbona anaweza kuingia mpaka ndani na akafanya haya yote? Mbona Chiara sio mtu ambaye anakuja kwangu mara kwa mara? Au ni huyu Alma? Lakini Alma ana chuki, ila hawezi kufikia hatua ya kuwa na wivu ambao, yani wivu ambao yuko nao, hawezi kunifanyia yote haya. Sasa atakuwa ni nani huyu anayeniandama? Kiukweli sikupata jibu. Jioni nilipika zangu chakula, nikasaidiana na Alma, tukaandaa pale chakula huku tukiwa tunaongea na kucheka. Na Zerish pia alikuwepo, tukala wote mezani, kila mtu akaenda zake kulala. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tuliamshwa na hodi kali mlango wa chumbani. Tulishtuka, tukaamka, tukavaa huku nikiwa ninasema tunakuja, tunakuja. Nikafungua mlango. Alikuwa ni Mama Zerish, yani Alma, alikuwa anatetemeka vibaya mno. Nikamwambia kuna nini Mama Zerish, mbona hivyo? Akasema polisi wapo hapo chini wanakuulizia. Polisi? Mimi? Kwa nini? Akasema hata sijui. Sasa hapo Tavish alianza kushuka na mimi nikashuka. Kufika pale namuona Kamanda Linus na askari wengine wanne akiwamo wa kike mmoja. Mume wangu Tavish akasema tuwasaidie nini? Kamanda Linus akasema tumekuja kumchukua huyo mkeo. Akasaidia jeshi la polisi. Mi Mungu wangu. Kwanza nikashtuka. Mume wangu Tavish akasema ni nini sasa? Yaani kwa nini mumchukue mke wangu? Zimeokotwa nguo za Chiara zina damu nyingi sana. Pia kuna kinu cha kupambia maua kimepasuka nacho. Kina damu, na kwa vipimo damu hizo ni za Chiara. Hivyo inaonesha ameuawa, lakini pia kuna DNA ya mtuhumiwa imeonekana pale. Hivyo tunataka kumchukua huyu mwanamke akaisaidia jeshi ya polisi ili tujue ukweli. Ikiwamo naye inabidi apimwe DNA na alama za vidole, maana naye pia ni mtuhumiwa. Sikuelewa. Mimi kusikia hivyo kwanza miguu ilikufa ganzi. Nikajikuta tunashuka kama vile yani kama nachuchumaa hivi. Mnajua nilijikuta nawaza sana. Mimi nikipimwa DNA mimi nimeisha. Maana DNA itasoma Vienna. Nilishajisajili kitambulisho cha taifa na uthibitisho tena kwa vidole. Ui! Mungu wangu. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanadunda kwa kasi mno. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanadunda kwa kasi sio kwa ya kawaida. Yaani huwezi kuamini msikilizaji, kwanza hata mikono yenyewe ilianza kunitetemeka.
Macho yalikuwa yamenitoka kwa hofu. Pressure ilikuwa iko hapa. Sijui hata nikwambiaje msikilizaji uweze kunielewa. Nilikuwa nina hofu, nilikuwa nina pressure nyinyi. Sasa Kamanda Linus akasema, Mrs. Tavish, unatakiwa kuja na sisi kituoni sasa hivi napozungumza. Mungu wangu. Sauti ya Afande Linus kwanza ilikuwa inasikika kwa uzito masikioni mwangu nyinyi, yani kana kwamba ndo hukumu tayari imeshatolewa. Nilimtazama mume wangu Tavish. Tavish mume wangu macho yake yalijawa na mshangao. Macho yake yalijawa na maumivu na maswali yasiyokuwa na majibu. Kwanza Tavish hakusema kitu. Hakusema kitu Tavish, lakini tu ule ukimya wake ulikuwa ni mkali kuliko hata kelele. Nilitamani kusema kitu pale ili nijitetee, lakini sauti yangu kama vile ilinisaliti, sauti iligoma kabisa kutoka. Akili yangu muda huo ilikuwa inazunguka zunguka tu. Akili yangu ilikuwa inazunguka zunguka kitu kimoja tu kichwani mwangu, DNA na alama za vidole. Kama watanipima hawa kila kitu, mimi nitakuwa nimeisha. Siri yangu, maisha yangu haya ya kuwa na mpenzi Tavish alishanionyesha mapenzi, nilishamzoea nyi huyu mkaka jamani. Kila kitu mi kwangu ndo kitaanguka. Tena kwa sekunde chache. Ui. Nyie. Na yule Kamanda Linus atajua kila kitu kwamba mimi nilikuwa namdanganya kipindi chote hiki. Nyie hata nimeza mimi mzima mzima huyu kamanda nyie. Ai. Polisi akasema twende, twende Mrs. Tavish, twende. Twende bwana kituoni. Hapo mume wangu Tavish akasema hapana jamani. Hii sio sawa. Hebu naombeni mnisikilize. Mimi huyu ni mke wangu. Huyu mke wangu ni rafiki wa Chiara. Sasa inakuwaje mke wangu awe ndo mtuhumiwa? Mume wangu alipohoji hivyo, Afande Linus akasema, Tavish, sina maelekezo marefu. Maana ni kinyume na taratibu zetu. Ukitaka kujua zaidi, wewe njoo kituoni. Sisi tunamchukua huyu mke wako. Nyie, hapo mimi mwenzenu nilikaa kimya. Kwa sababu nilijua kabisa nachukuliwa kwa sababu niligombana na Chiara, kisa mme wake Jimmy. Na Kamanda Linus analijua hilo, ndio maana mimi nimewekwa kama mtuhumiwa. Nilijiuliza jamani, ina maana kwamba Chiara ndo amefariki kweli? Jamani, hao mapolisi hata tu sura yangu hawaioni kama mimi sio muuaji? Mbona kuna sura zingine za wema? Sasa nani kamuua Chiara? Nikakumbuka niliongea na mme wake yule Jimmy, na akasema kwamba atamalizana naye. Na siku zote Jimmy huwa anasema hampendi mke wake, alimuoa kwa sababu ya pesa tu za mke wake. Sasa labda akaona anataka kuachwa na mke wake, atachukua kila kitu ikiwemo watoto, na ndio maana labda Jimmy itakuwa kamuua Chiara, kamuua mkewe. Au mimi nawaza vibaya? Maana mme wangu alivyoenda kumwona Chiara, alimkuta Jimmy, Chiara hakuwepo. Na alipoulizwa, Jimmy alisema kirahisi tu ya kwamba Chiara ameondoka. Na kuanzia pale Jimmy hajawahi kumtafuta mkewe. Sasa kwamba Jimmy ndo alimuua mkewe au imekuwaje? Nyie nilikuwa nawaza, mimi nawaza, mwenzenu nawaza. Yule afande wa kike akanishika kama vile kanikwida mkono, akaanza kunipeleka kuelekea nje. Nikasema naombeni dakika chache tu, mimi naingia kunywa maji basi jikoni, na kunywa tu maji. Kunywa maji ni haki yangu, ninywe tu maji afu tuende huko kituoni. Yule mdada akamtazama Afande Linus, Afande Linus naye akamruhusu. Yule kamanda wa kike akaniachia, nikaenda jikoni, nikawasha jiko la umeme. Nikawa nasikilizia likolee moto, yani likolee. Nikachukua glass nikaenda kwenye friji ambapo wote wananiona sasa. Nikamimina maji katika glass, nikanywa. Kisha hapo mara baada ya kunywa ile maji nikaenda jikoni, nikarudisha ile glass. Nikakuta jiko limekolea moto kweli kweli, nikaweka pale ncha za vidole vyangu vyote hivi, vyote 10 hivi nikavisogeza pale jikoni hivi. Nilipata maumivu makali mno, lakini sasa potelea mbali. Yaani nilikuwa nataka niharibu ushahidi wa vidole. Nikazima lile jiko, nikatoka, nikarudi sebuleni. Nikasema mimi tayari. Yule polisi wa kike alitaka kunishika, nikamwambia afande, mimi nimekubali, mbona kuja na nyie?
Mbona nimekubali mimi kwenda kituoni, sioni sababu ya kunishika. Kwa hilo afande akaniacha, tukatoka pale mpaka nje kwenye gari la polisi. Tavish mume wangu akatoka naye, akasema mke wangu, niko nyuma yako mke wangu, sio na wasiwasi. Namuita mwanasheria wetu, na ukifika tu kituoni usiongee kitu wala usijibu kitu mpaka mwanasheria atakapokuja. Sawa mke wangu? Nikamwambia sawa mume wangu. Hapo wakanipandisha kwenye karandinga la polisi. Hao mpaka kituoni. Hapo mume wangu Tavish alikuwa anakuja kwa nyuma. Nikahojiwa maswali mimi nikawa kimya. Kiburi kaa chote. Mume wangu sikaniambia nisiongee. Kamanda Linus akasema, Viola, kwa nini hutaki kuonesha ushirikiano na jeshi la polisi wakati unajua kabisa mwanasheria anayeletwa na mme wako ataishia tu kuchimba ishu hii ndani sana na kuripoti kwa mme wako? Mwanasheria atakuja kuripoti hili jambo kwa mme wako, kwa sababu mimi najua na unajua kwa nini tumekutafuta wewe. Mungu wangu, nikaona hii kweli. Nikisema nimsubiri yule mwanasheria wa mme wangu, nikimweleza yote, yule mwanasheria sasa atamwambia mme wangu kila kitu, wakati siri mimi na Afande Linus tunaijua vizuri. Mwisho wa siku yule mwanasheria akimwambia ukweli mme wangu Tavish, haya mme wangu Tavish si ndo atajua mahusiano ya Viola na Jimmy. Ikabidi tu niwe mdogo, nikamwambia kwani Kamanda Linus nyinyi mnataka kujua kuhusu nini? Mbona mimi sijaua? Hapo Kamanda Linus akauliza maswali upya, mahusiano yangu mimi na Chiara. Nikamjibu kwamba mimi na Chiara ni marafiki, lakini wewe na Chiara mlionekana mnazozana siku ya sherehe. Kwa nini mlionekana kuzozana wakati ni rafiki yako? Nikasema ni kweli, ni ukweli kabisa, tulikuwa tunazozana mimi na Chiara mpaka kanipigia simu nikaenda mpaka huko aliponiita, na hatimaye wakati wa kurudi mimi nikavamiwa. Hapo msikilizaji, Kamanda Linus nikamwambia kuhusu ya Tavish alivyopigiwa simu na Chiara, Chiara tena akilia huku akiomba msaada. Na nikamwambia Kamanda Linus, mimi mume wangu Tavish alienda kule kwa Chiara kutoa msaada, lakini alimkuta mume wake tu, na mume wake akasema amegombana na Chiara, na Chiara karudi kwao. Ndo jibu ambalo sisi tulilipata. Mume wake na Chiara ndo katuambia Chiara alirudi kwao. Na hapo sikumsikia tena wala hatukutafutana tena. Okay, sawa. Unaweza kutuambia nini kuhusu pacha wako Vienna? Vienna yuko wapi? Maana DNA yake Vienna imekutwa kwenye nguo za Chiara zenye damu. Hivyo Vienna ni mtumio nambari 1 kwa upoteaji wa Chiara. Mjue nilishangaa. Nikamwambia Kamanda Linus, mimi sijui. Mi Vienna hajanitafuta, yule mdogo wangu mimi hajanitafuta. Mrs. Tavish, hebu ifike wakati uwe muwazi. Tunajua ndugu yako hana pesa kwa sasa. Hana pesa kabisa. Sasa anaishi vipi na anajificha vipi bila yeye kuwa na pesa? Lazima kuna mtu atakuwa anamsaidia, na huyo mtu ni wewe ambaye ni dadake. Kwa usitaki kutuficha Viola. Kama unamficha mdogo wako, jua kabisa mkono wa sheria ni mrefu. Nikamwambia Kamanda Linus, fanya uchunguzi wako vizuri. Fanya uchunguzi wako ujue ukweli. Na mmesahau kwamba yule Vienna alikuwa ni mcheza kasino. Labda ana mtu anamlea, ana sponsor. Mtajuaje? Namjua Vienna vizuri sana. Hakuwa mtu wa wanaume. Alifanya ile kama kazi tu. Nikasema kumbe mnajuana vizuri eh? Sasa mbona unanisumbua mimi kutwa kuniita kituoni? Nitajua tu ukweli. Na kuahidi Mrs. Tavish, nitaujua tu ukweli. Basi naomba ukapimwe alama za vidole na kisha kesho utapimwa DNA. Muda huu naomba tumhoji mume wako, maana yupo nje hapo. Nikasema sawa, lakini mimi nilitaka kuongea na wewe peke yako Kamanda Linus. Okay, sawa. Hapo walitoka polisi wengine, nikabaki mimi na Kamanda Linus tu tunatazamana. Akaniambia haya, niambie. Nikamwambia sikiliza bana, mimi nimemtafuta Vienna sana tu kwa kutumia mpelelezi binafsi, lakini sijafanikiwa kumpata. Hivyo nataka kitu kimoja tufanye. Kitu gani unataka tufanye? Basi mimi nitakuwa Vienna. Yule spacha yangu nitakuwa mi Vienna. Nitaenda kupanda mahakamani kwa kesi ya bulldozer. Ila naomba uniambie kila kitu na unisaidie familia yangu isihusishwe katika hizi skendo zozote zote. Mimi niko tayari kufanya lolote ile. Ili haya mambo ya DNA yasiwepo bwana. Mimi haya mambo ya DNA yatanivurugia ndoa yangu. Najua mume wangu ananichimba sana hili kwa undani zaidi, tena haswa haswa baada ya mimi kutokutaka mwanasheria wake ahusike.
Mimi Kamanda Linus na kuahidi nitashirikiana na mimi, haya mambo ya dini achana nayo. Mimi niko nawe bega kwa bega, mbona? Utalieka hili jambo sawa. Mi yule Vienna pacha wangu. Kwani mimi nikiact mimi Vienna kuna mtu atajua? Nitaenda mahakamani nitatoa ushahidi, nitasema mimi ndo Vienna. Kwa hiyo wewe unataka kwenda kuidanganya mahakama, si maana yake? Ili mimi nifukuzwe kazi, nifungwe na wewe ufungwe pia. Ah no bwana, hapana, haiko hivyo. Nisikilize Kamanda Linus. Mimi najua ulikuwa na mahusiano na marehemu Helena. Ulitaka kumuoa na alikuwa na mimba yako. Wewe umejuaje? Maumivu unayoyahisi na unaonekana kabisa usoni kila ukimwongelea Helena, yani sio tu kwa sababu ni mtu asiyekuwa na hatia ameuawa, ila ni mtu wako na unaumia, unahisi kwamba ulishindwa kumlinda. Nimejiongeza tu, nimejua alikuwa demu wako. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie haki ipatikane. Si Vienna ameshindwa, nifanye mimi ndo niwe Vienna ili mimi nibaki na amani na familia yangu. Mimi ukienda kunipima huko mambo ya DNA bwana utaniharibia. Kapime alama za vidole. Ah, kwa hiyo ina maana wewe umekataa ofa yangu au? Hapo hakunijibu. Mimi ikanibidi ninyanyuke. Akaitwa mume wangu Tavish. Mimi na Tavish tukakutana mlangoni. Tavish alinikumbatia kanibusu na kisha mimi nikaenda kuweka pale alama za vidole. Walihangaika mno, kila kidole nakwambia kisomi. Nikaulizwa shida nini, nikasema bwana mimi nilikuwa namweka dawa ya nywele rafiki yangu, sikuvaa gloves, nikaungua. Ah, basi ukipona itabidi uje upime. Nikasema sawa. Hapo nikakaa kumsubiri mume wangu. Mara simu yangu bwana iliita. Alikuwa ni Rio yule sponsor, nikaipokea. Rio akaniambia, uko wapi wewe? Kuna kitu cha umuhimu natakiwa tuongee. Nikamwambia kitu gani? Hivi ni kwa kiasi gani unamfahamu huyu Benjamin? Nikasema kiasi cha kutosha tu. We bwana sikiliza, mimi nina mashaka na huyu Beni huyu. Na mashaka naye sana. Kuna vitu anaficha. Au huyu sio anayejifanya kuwa huyu ni kuna kitu hakiko sawa bwana. Nikamwambia kwa nini unasema hayo, mbona sikuelewi? Sikiliza, nimeona mkataba wa hii nyumba. Hii nyumba sio yake kama alivyosema. Amepanga tena juzi juzi tu. Na pia kuna kitu chake zaidi ya nguo mbili tu. Hii ni apartment, amekuta kila kitu ndani ya nyumba. Makabati yako wazi kabisa na kuna vitu nimeviona, nina mashaka navyo sana. Huyu hapiki wala hali humu ndani. Ni kama nyumba anayokuja kuzugazuga tu, hapaishi hapa huyu. Nikamwambia wewe Rio, una uhakika? Labda amehamia sio muda mrefu. Ah, we hapana. Kaniambia ameishi hapa mwaka. Basi endelea kumchunguza tujue. Okay, poa. Hapo Rio akakata simu. Mara message ikaingia kwenye WhatsApp. Namba ilikuwa ni ya Kenya, nikafungua. Ilikuwa ni picha ya Chiara. Chiara alikuwa amefungwa kitambaa kwenye macho na mikononi alikuwa amekalishwa kwenye kiti sehemu yenye mavitu mengi mengi. Alafu alikuwa amepigwa, alafu alikuwa na damdamu. Nyewe nilishtuka. Unajua mpaka nikasimama kuiona hii picha ili nikawaonesha kina Afande. Sasa naenda kuwaonesha kina Afande hii picha ya Chiara kwamba ni mzima, mara message ikaingia pale kwa chini yake ikaandikwa, ukithubutu kumwambia mtu kuhusu hili nitaufumua ubongo wa huyu rafiki yako. Nachokitaka ni wewe kimya kimya bila kumwambia mtu yoyote unipatie pesa milioni 15 ndo nitamrudisha huyu shoga yako. Vinginevyo nitamuua na nitaacha alama ya kwamba wewe ndo ulimuua ukishirikiana na Jimmy mume wake, kwa sababu aligundua mahusiano yenu. Hivyo wewe na huyo Jimmy wako mtaishia jela. Nakupa masaa mpaka kesho saa 1 jioni pesa hiyo imepatikana. Haya, mimi napata wapi hiyo pesa mimi ya kumkomboa Chiara? Nyie mpaka nilisi kuchanganyikiwa. Nikamwambia sasa mimi nitajuaje kama bado huyo Chiara yuko hai? Sijamsikia hata sauti yake. Hapo nikatuma ile message, aliisoma, mara WhatsApp call ikaita, nikapokea, nikasikia Chiara analalamika, nifungue, nifungue, kama unataka pesa nitakupa, au umetumwa na Viola na Jimmy. Hapo mara simu ikakatwa. Uwi, nyie nitafanyaje? Ni kweli ilikuwa ni sauti ya Chiara. Mungu wangu. Lo, hii sio michezo tena. Chiara yuko hai na yupo mikononi mwa mtu hatari, lakini huyo mtu inaonekana anayejua mambo yote.
Anajua kuhusu mimi, anajua kuhusu Jimmy na anajua kuhusu Viola. Unajua nilishika kichwa changu kwa nguvu, yani nilikuwa nawaza milioni 15 ndani ya masaa machache, mimi nazipata wapi? Huyu mtu aliyomteka Chiara ni wazi kabisa ni mtu wa karibu yangu tena sana. Je, ni yule aliyetaka kuniua au huyu ni mtu mwingine? Nye nilijikuta nashika kichwa, machozi yananitoka. Ghafla wazo likanijia, Tavish. Lakini nikasema hapana, siwezi kumuomba pesa bila maelezo. Atanichimba tu, kwa nini nataka hiyo pesa? Na atanichimba zaidi, kila kitu nikitanikwa wazi sasa. Ndoa yangu kwa maana hiyo itaishia pabaya. Mpango wangu maanake ni kwamba utaharibika. Maisha yangu yataungua kuliko vile vidole vyangu nilivyokuwa nimeviunguza kule jikoni. Nilinyanyuka pole pole. Nikasema Chiara ni lazima nimuokoe kwa sababu ni rafiki yangu, hana hatia kabisa. Na ameingia katika shida kwa sababu yangu na Viola. Pale nilijikuta navuta pumzi kwanza. Chaguo nililokuwa nalo lilikuwa ni moja tu, kucheza huu mchezo peke yangu kama nilivyouanza. Lakini kabla sijachukua hatua, simu yangu ikaita tena. Namba ni ile ile ya Kenya. Kwanza mpaka moyo ulinidunda. Moyo ulinidunda kwa mikono hii ilikuwa inanitetemeka, nikapokea ile simu. Lakini safari hii hakukuwa na maneno, ilikuwa ni video call. Nilipoifungua nilipiga kelele ndogo isiyosikika vizuri. Nilishtuka kwa kile nilichokuwa nimekiona. Chiara alikuwa amelazwa chini, damu ilikuwa imemjaa usoni mwake, analia mno. Huku Chiara akigaragara chini, mi moyo uliniuma vibaya mno nye. Na mtu aliyekuwa amesimama pembeni yake alikuwa amevalia kofia na mask, lakini sauti yake ni sauti ile ya kutengeneza ile. Sikuitambua kusema kweli ni nani. Akakata ile simu na kisha ukaandikwa pale ujumbe mwingine kwamba huu ni mwanzo tu, ukichelewa hata dakika moja tu utapokea maiti ya Chiara. Nyi macho yaliniganda, midomo ilishindwa kutamka, kichwa kilianza kuzunguka. Sauti ya ndani kabisa ikawa inaniambia haiwezekani. Haiwezekani, huyu mtu yuko karibu na mimi kuliko vile ambavyo nilivyokuwa nadhania mara ya kwanza. Nikasema nitafanya kila njia nimwokoe Chiara arudi kwa watoto wake. Na hapa nimwambie sijui Jimmy, lakini nimeambiwa nisimwambie mtu. Ila nikasema hapana, lazima nimtafute Jimmy. Nilitoka nje ya kituo nikampigia Jimmy. Simu iliita ikakata. Nikapiga tena ikapokelewa. Akasema unasemaje? Nikamwambia unajua niko polisi na hojiwa kuhusu kupotea kwa mke wako, unalijua hilo? Jimmy akaniambia nini wewe unasemaje? Nikamwambia Jimmy, nini kilichotokea siku ile Tavish amekuja kwako? Maana nguo za mke wako na chungu cha maua cha nyumbani kwako vimekutwa vina damu, na pia hukutaka kumkaribisha Tavish aingie nyumbani kwako ile siku. Unaweza kuniambia sababu ni nini? Au ulimfanya nini mkeo? Oh, unamaanisha nini? Unataka kusema mimi nimemuua mke wangu au una maana Chiara amekufa? Nikamwambia nikuulize wewe hayo maswali, Chiara yuko wapi Jimmy? Oh, Viola najua umebadilika unitaki, sasa nimekubali, lakini sasa kunihisi vibaya huko ndo umevuka mipaka sasa. Nikamwambia ndio, uniambie sasa nini kilichotokea kwa mke wako? Oh, njoo basi kule feri nikwambie. Nikamwambia okay sawa. Hapo nikamtumia message mume wangu Tavish ya kwamba mimi sijisikii vizuri, napita hospitalini tukutane nyumbani. Hapo nilijua Tavish hawezi kushika simu akiwa anahojiwa, hivyo ataiona tu akitoka wakati mimi nimeshaondoka. Nilitoka pale nikatafuta bodaboda mpaka ufukweni. Nilipofika ufukweni nikamtumia Linus ujumbe kwamba naomba unipatie majibu ya anayetaka kuniua ili niwe free kutimiza kile nilichokuwa nimekuahidi. Kwa mimi nikafika feli nikamkuta Jimmy. Jimmy alivyoniona tu akasema, "Ehe, anza sasa shutuma zako." Nikamwambia sina muda wa kupoteza, naomba uniambie nini kilichotokea. Hapo Jimmy ndo akaanza kuniambia. Akasema, siku ile Chiara alirudi alivyokuwa ametoka kuonana na wewe, akaanza kunitukana huku akiomba talaka yake. Kwa nilijaribu kumtuliza hasira zake, lakini alishia tu kunipiga na stuli mpaka nikaumia hapo. Naona hapa niliumia. Hapo Jimmy akawa ananionyesha begani mwake, akaendelea kuniambia kwamba na mimi nilijisikia hasira, nikamshika nikampiga.
Akapasuka kidogo mdomoni na kuanza kutokwa na damu, huku akisema kwamba nimemvunja mkono. Alikuwa analia kwa maumivu. Alizidi kulia na kudai kwamba hanitaki tena, anataka talaka. Nilimwomba sana msamaha lakini hakutaka kunisamaha. Nikamwambia okay sawa Jimmy. So ulimpatia talaka? Nilimwahidi kwamba nitampa hiyo talaka, lakini kwanza nikatafute kwanza dawa nimchue mkono wake nimpake na mdomoni, lakini akasema yeye anataka kuondoka kurudi kwao. Nikamwomba nisubiri nikachukue dawa. Kwa hiyo nilipotoka na gari nikaenda duka la dawa, nikachukua dawa na kurudi nyumbani, ndo nikakuta damu zimetapakaa kila sehemu na chungu cha maua pia kilikuwa kimepasuka na kilikuwa kina damu, lakini Chiara sikumkuta na sikujua nini kimetokea. Niliogopa kweli kweli. Majirani au kama kuna mtu kasikia vile tulivyokuwa tumegombana, wakiona hivi au polisi wakija watajua ni mimi nimefanya yale yote. Hivyo nikafanya usafi, nikasugua ukuta wenye damu, nikawa sasa ndo namalizia malizia pale, ndo mume wako Tavish akawa amekuja. Sikutaka aone na ndo maana sikumfungulia mlango. Alivyoondoka nikakusanya manguo yenye madamdamu na mavitu, nikayakusanya kwenye madampo nikaenda kuyatupa. Kwa sijui nini kimetokea kwa Chiara. Niliogopa kwenda kuripoti polisi. Kwa mimi nikaweka tu mpelelezi binafsi, naye hakuna alichokuwa amekipata. Jimmy, kuna hapo wakati naongea na Jimmy, kabla sijamwambia kitu chochote, message iliingia katika simu yangu. Nikafungua, ilikuwa ni picha ya mimi na Jimmy tukiwa tuko hapo feli, na mtumaji ni ile ile namba ya Kenya. Nikaitazama huku, yani kwanza nikaangalia kushoto na kulia, sikumkuta mtu. Yani sikumuona mtu. Sasa hii picha tumepigwa na nani? Mara ujumbe pale ukatumwa. Ujumbe ulipoingia ukawa unasema ukimwambia huyu Jimmy chochote basi mtaokota kiungo kimoja cha Chiara. Muda unasoma, nataka pesa. Kwanza nilimeza mpaka mate. Nikamwambia Jimmy, mimi nakushauri uwe makini kuongea, maana polisi watakutafuta. Sihitaji mume wangu ajue kuhusu mahusiano yetu machafu. Ah, ndio wasiwasi wako, si ndio? Wewe kwa hiyo wasiwasi wako ni Chiara kupotea eti? Nikamwambia nitafanya vile niwezavyo kumpata Chiara. Kwani unajua nini? Kaa mbali na mambo yangu na mke wangu, na pia usijifanye wema sana wakati unachojua ni kujijali wewe tu. Nenda zako bwana. Hapo niliondoka kweli, nikampigia Rio, nikaongea naye kuhusu hili jambo. Rio akasema atapata wapi pesa zote hizo? Milioni 15. Nikamwambia hata mwenyewe sijui, ngoja nione. Na nina shida kweli kweli. Kesho yani mapema tu hiyo pesa niipate. Alafu ubaya ni kwamba kesho sio siku za kazi. Ningeenda mimi kutoa pesa za Viola ndani, maana kadi zilifungwa. Yaani Rio hapa nilipo naumiza kichwa. Rio, au nisaidie basi kutafuta mteja niuze baadhi ya cheni na hereni za Viola yani. Lazima nimwokoe Chiara kwenye hili. Nilipomwambia hivyo akasema okay sawa. Kwa sasa mimi nikarudi nyumbani nikakuta bado Tavish hajarudi hata. Na Zerish na mamake walikuwa wamelala naona. Nikaenda chumbani nikachagua pale heleni na cheni, nikampigia pale Rio aje na pikipiki chapo. Kweli aliwahi, nikampa pale akaondoka. Tavish alirudi akauliza unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vibaya sana. Kutuhumiwa kwa kupotea kwa rafiki yangu nikiwa sijui alipo, kiukweli nimeumia sana. Mke wangu, hayo yatapita tu. Mungu ni mwema, naomba upumzike. Nikamwambia sawa. Niliona acha nikaoge kwanza, hivyo nikamwaga Tavish nikaenda kuoga. Nilirudi nikakuta Tavish amekaa tu kitandani. Akaniambia, mke wangu, kwa nini huniamini? Nikamwambia nakuamini baby, mbona unasema hayo maneno? Tavish hapa akanionyesha simu yangu, kuna ujumbe ulikuwa umeingia kutoka kwa Rio. Nikausoma, aliandika thamani ya hivi vitu ulivyonipa Sonara nasema ni milioni 4 tu. Ah! Hapo kwanza nikamtizama Tavish. Tavish sasa hivyo nilipomtizama Tavish akaniambia samahani, nimepitia simu yako kwa sababu nimekuona una mashaka na una hofu kuu na muda wote uko makini sana na simu, kumbe unapokea vitisho mke wangu kuhusu Chiara, si ndio? Nilidhani sisi ni timu, tunafanya vitu kwa pamoja, lakini ni wazi umelichukulia hili peke yako. Kwa nini lakini mke wangu? Nikamwambia niliogopa atamdhuru Chiara. Mimi ni mume wako, unapaswa kuweza kuniambia lolote lile. Sasa kwa hili lazima tushirikishe polisi mke wangu ili kuweza kumuokoa Chiara. Nikamwambia no Tavish, unataka wamuue Chiara? Tukishirikisha polisi Chiara anauliwa. Umeona kabisa anasema hapo tusithubutu. Afu unaongea nini? Yaani tuwashirikishe polisi hili jambo? Na ndio maana sikutaka kushirikisha mimi Tavish. Sasa una uhakika gani Kama atamwachia endapo ukimpa hizo pesa. Baby, hawa watu huwa hawatosheki, watakuja tena na tena. Hawa ni wakamatwe tu. Nikamwambia Tavish, kama kweli unanipenda na kunijali, basi nakuomba unisikilize na unisaidie kumuokoa rafiki yangu. Nimepata milioni 4 bado milioni 11. Kama hutaki basi nitajua nini cha kufanya. Hapo nilikuwa naongea huku nimenuna. Tavish hapa akanikumbatia akaniambia usikasirike mke wangu. Najua unaumia, najaribu kukuelewa na nitakusaidia. Sasa kuna pesa ninayo, japo ni kidogo mke wangu. Kampuni yangu haifanyi vizuri hivi sasa kutokana na kupoteza kontena 4 za mizigo ya watu. Naomba usiuze vitu vyako, ila nitakupa pesa na pia nitaomba hiyo pete tumpe huyo mtekaji pia, maana hiyo pete ina thamani ya milioni 8,500,000. Mimi nitakutafutia nyingine zaidi ya hiyo. Nitafanya hivi ili tumpate rafiki yako. Nyie, nilimtazama Tavish afu sikuweza kubisha. Nikaishia tu kumkumbatia tu, nilimbusu. Akaniambia nimeshamwambia Rio asiuze mara baada ya kuona hizi message. Nikamwambia asante babe. Kwa kweli tulilala, kulivyokucha tulifanya mpango wa pesa na ile pete tukafunga pamoja, na kisha nikamtumia message yule jambazi ya kwamba bwana pesa ipo tayari. Yule jambazi akasema vizuri sana. Saa 1 usiku utapeleka hiyo pesa ufukweni, nitakuelekeza ni wapi, ila kwa kawaida asijue mtu. Mimi nakufuatilia sana. Nikamwambia okay sawa. Naomba basi nimsikie Chiara tena. Kweli akatuma voice note huku akisema hebu ongea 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 huko. Chiara akawa anajibu nisaidie, nisaidieni. Hapo mimi nilipoisikia sauti ya Chiara nilifarijika. Mida mchana nilipigiwa simu na Rio, nikapokea. Rio akasema alikuwa anapekua kwa Benjamin yule Beni, akakuta kuna mlango wa siri wa kuingia kwenye chumba cha chini ya hiyo nyumba, na hapo aliokota kimtandio cha mwanamke kina damu, na pia akaokota na kiwallet kidogo kina picha za watoto wawili. Pia michirizi midogo midogo ya damu, ni kama vile alikuwa anavuta kitu au mtu. Sasa Rio alipokuwa ananiambia hizi habari za Beni, mimi nilishtuka. Nikamwambia Beni, unaweza kunitumia WhatsApp? Akasema sawa. Rio akanitumia muda huo, jamani, ulikuwa ni mtandio wa Chiara na picha ya mtoto wa Chiara na mtoto mdogo na mtoto mdogo wa mdogo wake. Alikuwa ni mtoto mdogo tu. Nyie nilihamaki. Tavish akaniambia kuna nini mke wangu? Nikamwambia Beni ndiye mtu ambaye amemteka Chiara. Hebu angalia hizi picha. Hapo nikamuonesha picha mume wangu. Akaitazama akasema Rio kajuaje haya yote? Nikasema nilimuomba Beni aishi na Rio kwa muda, Rio huku akiwa anaendelea kutafuta kazi na nyumba. Hapo Tavish akampigia simu Rio, na Tavish akamuuliza Rio, hivi vitu umevikuta sehemu gani? Rio ikabidi aseme nimevikuta karibu na mlango wa siri. Tavish akasema umevigusa kwa mikono mitupu? Rio akasema hapana, nimeshika kwa kupitia nailoni. Tavish akasema basi fungua iko chumba cha siri, inaonyesha Chiara yupo humo. Rio akasema kweli nasikia kama purukushani, ngoja nitafute kitu cha kufungulia maana pamefungwa. Kweli mara baada ya dakika kama moja Rio akasema mlango wa kuingilia ndani umefunguliwa na hisi Beni karudi, ngoja nijifiche. Kweli hapo muda huo simu ikakatwa. Sasa mimi kwa upande wangu nilizidi kupagawa. Baada ya muda Rio akanipigia, lakini hapo Rio alikuwa na hema sana. Nikamwambia Rio, vipi, mbona uko na hema? Akasema Beni alihisi kuna mtu kaona, hivyo alianza kunitafuta akiwa na bastola, nimekimbia. Sasa pigeni simu polisi wawahi kule, yule watamhamisha kule. Tukasema okay sawa. Tavish akampigia simu Kamanda Linus, naye Kamanda Linus akasema wanaenda, ile itabidi watumie ujanja maana kibali cha kukagua nyumba kina process nyingi sana kukipata. Tukasema sawa. Kwa polisi walienda wanne, wakamkuta Beni na wakamwomba pale wamuhoji kuhusu mimi, yani mie Viola mie na taasisi ile ya Sober House na ushauri na vitu kama hivyo. Kwa muda wa wale wanamhoji, Kamanda Linus alizuga akaenda kule chumba cha siri kama alivyokuwa ameelekezwa na Rio. Na Kamanda Linus aliunganishwa na Tavish kwa Rio. Yani Tavish ndo alimuunganisha Kamanda Linus na Rio, aliwaunganisha pamoja. Kweli bwana, walikuta kule mlango uko wazi na hakuna mtu. Alichunguza sana akaona kuna kidamu kidogo, akapiga picha na kisha kile kidamu kama alikichota hivi kama sample, akarudi kumuhoji na kisha wakaondoka. Kamanda Linus alitupatia taarifa kwamba hawajakuta kitu. Mimi nikamkataza Tavish kutoa siri ya pesa, maana tulishindwa plani hii plani tulishindwa. Kwa tulikaa mpaka majira ya jioni, mida ya saa 1:00 hivi simu iliita.
Ni ile ile jambazi akanielekeza kwa kupeleka pesa ufuko wa Mbezi Beach. Nikasema sawa. Kwa nilishushwa mbali na Tavish, nikaenda kwenye hiyo sehemu niliyokuwa nimeambiwa. Kulikuwa kuna hiyo ndoo, ndo nikaambiwa niweke hiyo pesa. Mara simu yangu ikaita, alikuwa ni Kamanda Linus. Nikasita kuipokea. Message ikaingia katika simu yangu, nikafungua ujumbe ulikuwa umeandikwa, mwili wa Chiara umeokotwa feli ukiwa na alama za kupigwa risasi. Mi Mungu wangu, kwanza nilishtuka. Pale pale miguuni nilijikuta inakosa nguvu. Nilijikuta napiga magoti, machozi yalikuwa yananitoka. Sasa muda huo wakati hivyo vitendo vinaendelea, mara nikakabwa kwa nyuma. Nikawekwa kitambaa puani. Nyie, nilianza kama kuona dunia inazunguka. Nilianza kuona kama maluelue, nikaa kama sielewi. Nilijitapatapa kweli kweli kujiokoa, lakini sikuweza. Aliyenishika alikuwa na nguvu. Na hisi alikuwa ni mwanaume. Kabla fahamu zote hazijanitoka, nilisikia sauti ikisema, uko chini ya ulinzi. Kabla sijakaa sawa, nikasikia bunduki zinakokiwa tayari kwa kufyatuliwa. Ui! Nyie, mpaka nikaa najiuliza kwamba hapa nini kinachoendelea. Mara Afande Linus akasema, yameisha kijana. Umezungukwa na polisi hapa. Mwachie huyo mwanamke haraka sana. Kumbe walikuwa ni polisi. Na jambazi hakuniachia. Alinisimamisha kwa haraka sana, akanikumbatia kwa nyuma na kisha akaniwekea bastola shingoni. Huyu jambazi ni kama vile alikuwa ni jasusi, maana alikuwa na spidi kwa kufanya matukio ni hatari. Ni kama mtu aliyekuwa amesomea ya mambo nye. Huyu jambazi akasema, atakayenisogelea au atakayejaribu kufanya lolote, na mwaga ubongo wa huyu mwanamke hapa hapa. Nataka wote msogee nyuma. Sasa hivi mnipe njia. Hapo huyu jambazi anaongea kipindi hicho mimi amenikaba akaniwekea ile bastola. Na alikuwa anaongea huku anaikoki ile bastola yake. Sauti ilikuwa ni kama yule Beni, yule niliyedhani ni mtu wangu wa karibu na anayenifananisha. Uwe! Kwa ndo mwisho wangu mimi jamani. Haya ndo maisha gani? Afande Linus akasema, Steve John, au tukuite Benjamin kama unavyojiita siku hizi. Najua ulikuwa ni mmoja wa watu wetu ukatolewa kwa sababu ya nidhamu na matukio yako. Ukatumikia jela kwa matendo yako maovu, ukatoka. Je, unataka tena kurudi huko au kupoteza maisha? Maana kwa leo mambo ni mawili tu, upoteze maisha au uende jela. Safari hii maisha yako yote utakaa huko kwa makosa mauaji ya bibi Chiara na hili ulilolifanya sasa hivi. Sasa Kamanda Linus alipoongea hivyo mimi nilishtuka. Kumbe huyu ndiye aliye kumbe huyu ni muhaini. Kumbe huyu Beni aliigiza kwangu ni mwema. Sasa kwa nini alinifanya yote haya? Wakati huo nawaza hayo, Beni akasema, mimi sikutaka kumuua yule mwanamke, ila yeye alitaka kutoroka, akanijeruhi. Hapa nilipo nina kidonda kikubwa mno kichwani na kwenye mbavu. Akataka kuniua kabisa. Sasa ningefanya nini? Nikamwahi. Hivyo ilikuwa ni kwenye kujilinda. Mimi nilikuwa nataka pesa tu na sio kitu kingine. Beni alipoyazungumza hayo maneno, Kamanda Linus akasema, weka bastola lako chini uzungumze na mimi. Mwache huyu mwanamke aende. Beni akasema no. Sogeni nyuma, nipeni nafasi nipite. Kamanda Linus akasema, Beni, nimekufuatilia, najua hauko sawa. Najua wewe ni teja, mimi nitakusaidia kutoka jela. Naomba tuongee mimi na wewe. Nyie, hapo Beni alizidi kukataa. Nikakumbuka alisema ana kidonda kwenye mbavu. Hivyo sikujua ni upande gani. Nikaona hapa nitumie hii ndo fursa. Nikavuta pumzi huku Afande Linus anazidi kumbembeleza aweke bastola lake chini. Mimi nikavuta pumzi, nikakunja mikono, nikampiga vipepsi vya mbavu zote mbili. Benjamin alitoa ukelele huo, akaanguka chini, mimi nikampokonyoka, nikakimbilia kule walipokuwa mapolisi. Beni akafyatua risasi, nyie akanikosa. Ndipo polisi wakamrukia, wakambananisha pale chini. Beni alikuwa anapambana, nyie Beni alikuwa na nguvu na alikuwa na mbinu. Huwezi amini aliwapangua wale polisi wawili waliombana pale. Akanyanyuka akaanza kukimbilia majini.
Maana tulikuwa tupo maeneo fukweni, vile kulikuwa kuna kigiza. Kamanda Linus ilibidi waniache mimi waanze kumkimbiza yeye. Wakawa wanafyatua hivi risasi. Mara nikaona kama kitu kinatoka mwanga hivi kwenye mchanga. Kucheki hivi ni simu ilikuwa inaita. Ni wazi ilikuwa ni simu ya Beni ilikuwa imeanguka. Nikajisemea kwamba huyu anaipiga lazima tu atakuwa na mahusiano na Beni. Ngoja nipokee simu labda nitajua chochote kitu. Kwa nikapokea ile simu nikasikia halo. Sauti ilikuwa ya mwanamke. Alafu ile sauti ilinichanganya. Unajua nilihisi kama kuijua hivi ile sauti lakini sikujibu. Akasema tena hello. Hii sauti mimi mbona kama naijua? Lakini inawezekanaje? Nikasema haiwezekani kabisa. Nikasema yes hello. Hapo hapo upande wa pili ukakata ile simu. Nikitazama namba ilikuwa ni namba ya Kenya. Nikajiuliza nani yupo Kenya anawasiliana na Beni? Maana hata namba iliyokuwa inanitishia mimi ni namba ya Kenya pia. Nikajua tu polisi wataitaka hiyo simu, hivyo nilichukua ile simu yangu nikakopi ile namba. Na hata kabla sijakopi nikasikia mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu uko sawa? Ilikuwa ni sauti ya Tavish. Tavish alikuwa anakuja mbio mbio akanikumbatia na akanipa pole mno. Akaniambia baby, niliona niwashirikishe tu polisi kwa usalama wako. Nisamee kwa kwenda kinyume na vile ulivyokuwa unataka. Nikamwambia umeniokoa. Umeniokoa baby, ningeuawa. Kweli polisi walirudi wakamkamata Beni, japo alikuwa anavuja damu nyingi mno, ni wazi walimwasha bastola. Kamanda Linus akasema poleni sana na asanteni kwa ushirikiano. Naombeni mfike kituoni kwa mahojiano zaidi. Tukasema sawa. Kwa tulienda kituoni kuhojiwa, nilikabidhi ile simu, japo mimi iliniwia vigumu mno kuaminika kwa sababu Beni pia alikuwa ni rafiki yangu, lakini nilihojiwa sana. Kamanda Linus alitoa bastola iliyokuwa imefungwa kwenye karatasi na nailoni. Mimi nilipoiona tu nilijua ndio ile bastola niliyopewa na polisi wakati natoroka Arusha. Nilimpaga Beni akaitupe baharini kuondoa ushahidi, kumbe hakuitupa. Kamanda Linus akasema, Mrs. Tavish, sijui ni kwa nini kila kitu kinarudi kwa pacha wako Vienna. Ujue hii bastola ndio aliyoiba akiwa anatoroka. Sasa hii ndio ilimuua Chiara. Na jana hii ingekuwa wewe. Namtaka sana Vienna mimi aje ajibu mashtaka haya. Muda huo mimi nilikaa tu kimya, maana ishakuwa taabu sasa. Nishakalia kutibovu ndo linaniangukia. Tukiwa tuko pale, Kamanda Linus aliletewa pale habari. Hatukusikia kwa sababu alinongonezwa. Yule mleta taarifa aliondoka, na ndipo Kamanda Linus akasema Ben amefariki dunia muda huu. Sisi wote hapa tulishtuka mno. Basi kesi tena ilikosa mvuto, tukaruhusiwa kuondoka. Tulifika nyumbani tukiwa tuko hoi, tumechoka. Tukakuta pale Alma na mwanawe wamekaa sebuleni. Alma alitukaribisha, karibuni, tukamwambia asante. Kuna nini, mbona hamueleweki, mnaingia na kutoka? Alma alipouliza hilo swali, Tavish hakujibu. Akasema tu mke wangu nipo chumbani. Nikamwambia okay sawa, nakuja sasa hivi. Kwa mimi nilibaki nikawaelezea kina Alma kile kilichokuwa kimetokea. Wakanipa pole mno na nikawaomba nikapumzike. Niliingia chumbani, ni usiku huo uliokuwa ni mrefu sana. Muda mwingi nilikuwa namuota Ben na Chiara. Sikuamini kabisa kile kilichokuwa kimetokea, eti hawapo kwenye hii dunia. Niliwaza ile simu ya Beni na aliyempigia, mbona sauti ile kama mimi naijua? Mnajua nilijiuliza kwa nini Beni alikuwa anataka pesa. Nikajijibu labda vile walisema ni teja, labda ndio maana alikuwa anataka sana pesa. Kulikucha tukaenda msibani sasa kwa kina Chiara. Nilihudhuria huko siku kama tatu mpaka tukazika ndo tukarudi nyumbani. Wakati Beni naye pia ndugu zake walijua ule mwili wake. Mwili wake waliujua. Wiki ilipita kina Tavish waliandaa party ya kikazi ili kuzungumza na wawekezaji kwa sababu kampuni ilikuwa haifanyi vizuri, hivyo wakawa wanatafuta wawekezaji wapya. Kama kawaida nilipendeza sana. Jimmy alikuwepo lakini hakuonesha kunijali kabisa. Kila nikikutanisha macho na Jimmy nilikuwa naiona chuki, ni kama vile akinichukia, kitu ambacho mimi sikukielewa kwa nini alikuwa ananichukia. Nihisi labda msiba ndio sababu. Kwa hiyo nikaona nimsogelee nimsalimie na kumpa pole. Nikamsogelea Jimmy nikamsalimia lakini hakunijibu. Akaniambia shida yako nini, ongea haraka haraka, kama kuna shida kama huna shida jikatae, kaa mbali na mimi. Yes, kuamini huyu aliyekuwa ananifukuzia usiku na mchana leo hii ndo amekuwa baridi hivi. Nikamwambia kwa nini unanijibu hivyo Jimmy? Hata ngeo umerudi kutoka mbugani umekuwa mtu ambaye unanisababishia mikosi sana kwangu. Na nashukuru ulivyonikataa, maana mimi rasmi na sasa sikupendi na nilikuwa nataka sana kukuambia hili. Na wewe ndio chanzo cha kifo cha mke wangu na kuchukia vibaya mno, kaa mbali na maisha yangu.
Unajua kwanza mimi nilimtazama nikamwambia wewe, okay sawa. Niliondoka pale alipo. Kwa tuliendelea na sherehe. Tavish akaniita kunitambulisha na kisha akasema anatarajia kufunga ndoa takatifu kanisani safari hii, na ndoa hiyo nitafunga baada ya wiki 2. Mimi nilimtazama mjua afu sikuamini, lakini nilifurahi. Tulikumbatiana na kupeana mabusu huku watu wakishangilia. Tuligonga pale cheers na kunywa pale champagne, kisha kunadi biashara kina Tavish kukawa kumeendelea. Mara simu yangu ikaita. Alikuwa ni Rio, ilibidi nipokee. Rio akaniambia nakuomba huku nje mara moja. Nikamwambia Rio, jamani, si unajua niko kwenye shughuli. Akasema ninalotaka kukuambia ni jambo la umuhimu kuliko hata hiyo sherehe. Nikamwambia okay sawa, nakuja. Kwa hiyo ikabidi nimwage mume wangu kwamba naenda mahali watu, akakubali. Ni kweli nilienda, lakini nikapitia mlango mwingine huyo mpaka nje kwa Rio. Rio nikamkuta pale, akasema haya. Vipi? Nikamwambia poa, sema haraka haraka. Sikiliza Vienna, usikubali kuolewa na Tavish. Kwanza nikacheka, nikamwambia kwa nini nisiolewe naye? Kwanza hujamwambia ukweli. Wewe unafikiri akija kujua ukweli wewe sio Viola, utafanya nini? Alafu pili, huyo bwanako Tavish ni jambazi sugu na ni fisadi mno. Nikamwambia unasemaje wewe Rio wewe? Wakati namchunguza Beni, niliona kwenye laptop naye alikuwa anamchunguza Tavish. Nilichokiona Vienna ni hatari. Tavish ni mtu hatari sana sana, na kuna uwezekano mkubwa sana Viola alikuwa analijua hilo na ndio maana alikuwa hana ukaribu naye. Vienna, Tavish ni fisadi, jambazi, muuaji, na kuna uwezekano mkubwa Viola alilijua hilo. Ndio maana anaweza kuwa yeye ndiye aliyetaka kukuua. Si unakumbuka uliweka vithibitisho vya aliyetaka kukuua ndani vikapotea? Hujiulizi nani mwenye uwezo wa kuvichukua vitu ulivyovificha ndani chumbani? Nani mwenye uwezo wa kuingia kwenye jumba lile la Tavish? Vienna, Tavish ni mafia. Mimi ndo nakupa huo ukweli. Wewe Rio wewe. Afu mjue Rio huyu ananitaka huyo eh? Rio ana chuki chuki sana na Tavish. Mjue nilimtazama Rio, afu sikumwamini kabisa ya kwamba sasa kwa manio Rio wivu wake yani ndo umefikia stage anataka kuniharibia kwa mume wangu au? Sawa, mimi nilidate na Rio mara moja tu kwamba ndo alinogewa au inakuwaje? Mpaka ifikie stage yeye aanze sasa kutunga stories za namna hii. Kwa maana hiyo yeye kunipakazia kwa Tavish anataka mimi nimwache Tavish. Nikamwambia sikiliza Rio. Hebu nakuomba uniheshimu basi, umeelewa eh? Rio, najua mimi na wewe tulishafanyaga kosa. Tukalala pamoja. Na ilitokea mara moja kama ajali tu, sijui unanielewa. Kisha kila mmoja akili ilipomrudia tukakiri kwamba ilikuwa ni makosa. Kwa sababu mimi na wewe hatuna hisia hizo za kimapenzi. Sasa naona Rio kunakoelekea ni unataka kuvuka mipaka yako. Unataka kuanza kutunga story ili mimi nimwache Tavish. Sio maana yake? Unasahau ya kwamba mimi Tavish namjua vizuri sana kuliko wewe. Tavish mimi nimeishi naye. Tavish ni mtu mzuri. Tavish ni mtu muwazi na ana kampuni yake, ananipenda, ananijali. Sasa kwa nini usiniache niwe na furaha? Kwa nini unataka kuniharibia? Nisikilize Vienna. Vienna. Mimi si ndo nakujua Vienna. Hao wengine wote wanajua wewe Viola, lakini wewe mimi ndo nakujua kwamba wewe Vienna. Sasa Vienna, nakuomba unisikilize. Kama ndivyo unavyomchukulia hivyo yule mwanaume, haiko hivyo. Sidhani kama unajisikia unachokiongea. Wewe hapo unachokiongea ni mapenzi. Yaani mapenzi tu yamekuzidia. Umesahau nilikokutoa mimi. Vienna, unasahau mimi nimekutoa wapi? Vienna, nimekuwa sambamba na wewe katika kila jambo lako. Nimefanya kila kitu ikiwemo kuhatarisha mpaka maisha yangu. Mpaka sasa hivi nimeacha kazi zangu kule Arusha kwa sababu ya kuhofia maisha yangu. Natafutwa kwa sababu yako wewe Vienna. Ningekuwa mbaya kwako mimi ningeshakuchomesha wewe polisi muda sana. Ningeshakuchomesha kwa huyo mume wako kama ningekuwa nakutaka. Ningeshaenda kukuchomesha muda sana kwamba wewe sio Viola, wewe ni Vienna. Lakini sijafanya hivyo. Nipo huku naishi kama digidigi, sina kazi, sina nyumba, kisa yote ni kwa sababu yako. Huoni? Alafu unakuja kusema leo hii mimi nina wivu. Kwamba leo hii mimi sitaki wewe uwe na furaha.
Vienna, kama mimi ningekuwa hutaki wewe una furaha, ningeshaiharibu muda sana. Vienna, unasema unamjua Tavish kuliko unavyo, kwamba unamjua sana. Haya. Huyo Tavish umemuona lini wewe mpaka unamjua? Hivi ushawahi kujiuliza? Ulisemaga dadako Viola anapenda sana pesa, si ndio? Haya. Kwa Tavish kuna pesa nyingi tu. Kwa nini dadako alikuwa hana raha? Na akaondoka kwa mume wake? Haya. Jambo jingine nikuulize. Dadako Viola alikuwa hampi unyumba Tavish. Unajua ni kwa nini? Mwanamke gani anaolewa asitoe unyumba? Hakuna. Lakini dadako Viola alikuwa hampi unyumba yule jamaa. Unajua ni kwa nini? Vienna, hebu acha hizo bwana. Nisikilize wewe Rio, hakuna unachokijua kuhusu pacha wangu, sawa? Usijifanye wewe ndo unamjua sana dadangu kuliko mimi. Mimi namjua dadangu Viola, mimi namjua Tavish, na nikwambie tu ukweli, Tavish nitafunga naye ndoa. Yaani utake usitake, nitakufa na familia yangu, nitakufa na mwanaume nimpendaye, awe jambazi sugu, awe jambazi wa kujifunza, awe jambazi wa katikati, awe jambazi lililoshindikana, nitafunga naye ndoa. Labda tu nikwambie kitu kimoja, Rio, nisamehe kwa kukuharibia maisha yako. Sikupenda iwe hivyo. Ila tujua mimi sina hisia za kimapenzi na wewe. Alafu hiyo staili yako kutongoza unayoitumia mwenzangu hiyo ya kitambo. Unataka kumpondea mwanaume mwenzio ili mimi nikuelewe wewe? Hayo mambo yalishapitwa na wakati. Tema swaga zako, upo? Kama vipi sema unataka shingapi nikulipe, uondoke, ukafanye maisha yako huko sehemu nyingine mbali na mimi. Maana kama vile unataka kuniharibia. Wewe Rio vipi? Ah? Au sio Vienna? Sawa. Asante kwa yote Vienna. Mimi sihitaji unipe hata mia yako, ila kumbuka kauli yangu hii hapa, naondoka nikikwambia. Huyo Tavish, huyo unayemwona wewe mume wako, sio mume wako. Ni mume wa pacha wako. Vienna, usijisahau. Wewe ni Vienna, sio Viola. Yaani usijisahau. Unasema unamjua kwa muda gani wewe umeishi na Tavish mpaka useme unamjua Tavish wewe? Kwa hii miezi kadhaa hii unaigiza kujifanya wewe Viola. Kwa Tavish anaonekana mtamu, anaonekana mwanaume mzuri, anaonekana mwema kwako kwa sababu sasa ngoja nikwambie. Yule Tavish anatenda wema kwako kwa sababu anataka wewe na watu wengine wamuone hivyo kwamba ni mwema. Lakini amini usiamini, Tavish ni mtu hatari sana. Haya, unasema mume wako ni mfanyabiashara. Unajua anafanya biashara gani? Ile kampuni pale jina tu. Lakini ile kampuni inatumika kuingiza biashara zake za haramu. Yule Tavish ni tapeli. Tavish ana michezo michafu ya biashara, kutapeli watu. Akijua wewe umekuwa ukimuigizia siku zote hizi, ukijifanya ni mke wake, kumbe sio mke wake. Hey, sijui atakufanya nini Vienna. Atakukula nyama mbichi mbichi. Ah bana wewe bana, niache bana wewe, kwenda zako huko wewe. Ya kwako imekushinda kazi kuingilia ya kwangu. Sema unataka shilingi ngapi nikulipe pesa zako uondoke katika maisha yangu. Niache mimi na Tavish wangu. Wewe vipi? Ah? Yeah. Sawa. Hey. Hey. Sawa. Usijali. Mimi sihitaji pesa yoyote kutoka kwako Vienna. Ninachohitaji ni wewe tu utambue kwamba hauko salama hapo pia. Vienna, mimi nimefanya yote hayo kwako sio kwa sababu ya mapenzi. Ni kwa sababu nakujali na kukupenda kama binadamu. Vienna, hebu tizama. Angalia huku na huku. Una nani mwingine hapa duniani ukinitoa mimi Rio? Mimi nakwambia ukweli kabisa kwamba Tavish ni mtu hatari na unazungukwa na watu wa hatari. Akija kujua ukweli wako wa maisha yako, kama bado hajaujua, basi naye anakuchora tu.
Sasa siku akija kujua ukweli, atahisi wewe umeingia katika maisha yake kumchunguza na atakuua bila huruma. Sina sababu ya kukudanganya Vienna. Nachotaka kukwambia, fumbua macho yako. Ulikimbilia kwenye maisha ya Viola kwa sababu ya bulldozer kuokoa maisha yako, lakini unaishi na mafia mtu mwingine ambaye ni hatari mno kuliko hata bulldozer. Vienna, kama unanisikiliza, kimbia haraka sana, hauko salama kabisa. Hapo lipo na kuomba mimi nikutakie tu usiku mwema, lakini jua kabisa hauko salama. Nye Rio aliongea hivyo huku anaondoka. Kiukweli nilikereka na hii tabia yake ya kumsema Tavish wangu. Mimi namjua Tavish hawezi kuwa jambazi. Kwanza ni mkaka mpole, mstaarabu, mcheshi. Jamani, hata sura za majambazi zinakuwa zimekomaa nyie. Sura kavu kavu, sura ngadu ngadu. Haya, jambazi huyu soft kabisa. Jambazi gani Tavish awe jambazi? Jambazi kweli anazingatia skin care. Tavish ukimwona ngozi yake maskini ya Mungu nyororo, huo ujambazi kajifunzia wapi? Huyu Rio wivu tu umemjaa. Na nimemkomesha leo, nimempa makavu yake mpumbavu mmoja. Ye mweu nini? Hapo najipa moyo, lakini baadaye tena nikaja nikawaza. Huyu Rio kila alichokuwa anakujaga kuniambia ilikuwaga ni kweli. Haya, vipi kama Rio ni kweli jambazi? Mwenzangu, kudeti na jambazi nataka moyo. Siku nakwambia nakudinya na kushikia bastola, bastola hii hapa. Wewe unampa kimoja nakwambia sitaki, nataka vitatu. Bastola hii kakuwekea kwenye makalio, ndugu yangu utafanyaje? Utampa hata vikumi. Inataka moyo nyinyi kudeti na jambazi nyie. Basi nikarudi ndani. Nikaingia, nikaenda kusimama sasa vile pembeni. Nikasimama nikawa na tafakari, na tafakari. Mara Tavish akaja. Akasema, hey, hey. Vipi, uko sawa? Hapo Tavish aliniuliza kwa upole, nyiwe mkaka yuko romantic. Yaani ukimtazama hivi mtu kiambia huyu ndo jambazi, huamini. Nilimtazama kwa macho yangu, lakini bado alionekana ni mkaka mzuri mno. Lakini kwa akili yangu sasa nilianza kuona kitu kingine. Nikamwambia, niko sawa. Ulikuwa uko wapi? Tavish aliniuliza swali rahisi lakini likanifanya nihisi kama vile nimebanwa. Nakumbuka nilimwaga kwamba naenda mahali watu, lakini ameniuliza. Nikamwambia nilikuwa mahali watu, kisha nikaenda nje kutembea tembea kupunga upepo kidogo na kufikiria mambo. Hapo nilisema kwa ananitazama kwa sekunde chache, nilihisi kama vile ananisoma, yani kama anajua au kama anahisi kitu, lakini akatabasamu. Unajua unaweza kuniambia chochote mke wangu, si eti eh? Nikamwambia najua ya. Nyie. Lakini ukweli ulikuwa huu, nisingeweza kumwambia chochote nyie Tavish, kwa sababu ukweli wangu ungeharibu kila kitu. Kwa hiyo tuliendelea pale na sherehe ilivyoisha tukarudi nyumbani. Usiku ule sikuweza kulala. Nilikuwa nimelala pembeni yake Tavish. Nilikuwa namtizama akiwa amelala kwa utulivu, yani nilikuwa najiuliza, namtazama kwamba je, huyu ndiye mtu hatari? Hivi ni kweli ujambazi? Au mimi naanza kurukwa na akili? Lakini maneno ya yule Rio mbona kama ilikuwa inajirudia rudia sana akilini mwangu. Moyo ushapenda, ukawa unasema usimwamini Rio, usimwamini Rio. Kwa pale nikafumba macho. Lakini usingizi hauji. Usiku mwingi sana, sasa 8 za usiku. Nikamwona Tavish ananyanyuka taratibu. Na Tavish alikuwa ananyanyuka, unajua yule mtu ambaye ananyanyuka ili asikutikise wewe uamke. Sijui kama amenielewa. Yaani alikuwa ananyanyuka kwa kunyata ile. Akaenda akachukua simu. Akawa anatoka sasa. Anaenda kuongea nayo chumba cha nguo. Nikasema hapana, hapa hapa.
Na mimi nikasimama. Nikaanza kunyata ka, ka, ka. Nasogelea ukuta, nikasikiliza kule anaongea nini. Nikatega sikio hapo nikawa namsikiliza. Nikasikia pale Tavish anasema, kesho asubuhi nikikuta ishu haieleweki na waambia jiandaeni kuzika mtu. Si mnanijua lakini pumbavu. Nikikuta kesho ishu haieleweki, jiandaeni kuzika mtu. Nilivyosikia hivyo nikageuza sha, nikaanza kurudi mdogo mdogo shwi shwi kwenye kitanda, yani nikawa nakitafuta kitanda kilipo. Ui, nikafika kwenye kitanda nikachukua shuka gubi kimya. Nyie, maneno ya Rio, yule yule Rio alichoniambia kwamba huyu jamaa ni hatari, yakaanza kujirudia. Sasa hapo nikati kama nimelala, lakini sikulala. Nikati nimelala tena nikaanza na kukoroma. Lakini usiku mzima nikawa nawaza. Siku iliyofuata nikaona okay, acha nifanye jambo. Nilimtafuta tena Rio, nilimpigia simu nikaambia Rio, nahitaji kujua kila kitu, nahitaji tuonane. Kwa hapo nikamuelekeza sehemu. Hivyo baada ya Tavish kuondoka, mimi nilienda kuonana na Rio. Tulionana na Rio na alinitazama kwa umakini mno. Akasema, vipi, uko tayari kwa ukweli? Nikamwambia lazima niwe tayari. Sikiliza. Nikamwambia ndo nakusikiliza Rio. Tavish ni ana maadui wengi. Watu ambao hawachezi, wana nguvu na pesa. Na kama utakuwa uko karibu naye, utaingia kwenye vita ambayo sio ya kwako Vienna. Kuna ugomvi mkubwa wa kimaslahi hapo kati, na ndio maana Tavish anapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Sasa na kuhusu ndoa ya dadangu Viola na Tavish je? Ilikuwa ni ndoa ya siri sana. Inaonesha hivyo. Dadako Viola hakuwa mtu anayemfikiria pia kwa sababu mume wake alikuwa anamchunguza. He? Rio, kuna kitu gani kingine tena hujaniambia kuhusu Tavish? Vienna, sina kingine cha kukuambia zaidi ya kukuambia toka kwenye hayo maisha ya Tavish. Usigune. Hutakiwi kukaa karibu naye. Yaani usifikirie hata kuendelea na maisha hayo. Tunataka kwenda kufunga ndoa. Vienna, hiyo sio dunia yako. Sio dunia yako Vienna. Achana na hiyo ndoa. Rio, vipi sasa kama tayari mimi nimeshaingia kwenye maisha ya Tavish? Sikiliza. Anza kukimbia. Anza kukimbia kabla hajakugundua wewe sio Viola. Lakini Rio, hiyo ni ngumu. Sasa nikimbie nitaenda wapi? Msikilizaji, niliwaza sana, mwisho wa siku ikabidi nimwage Rio, kisha nikarudi nyumbani. Lakini nilirudi nyumbani nikiwa nimechanganyikiwa. Kila kitu kilikuwa kinaonekana cha utofauti. Kila tabasamu la Tavish lilikuwa lina maana nyingine. Kila neno lake lilikuwa na kivuli. Kwa mara ya kwanza, msikilizaji, nilianza kumuhisi vibaya Tavish. Nilianza kumwogopa kweli, kwa sababu sasa nilijua sikuwa tena ninaishi na uongo. Nilikuwa ninaishi na mtu ambaye huenda angeharibu maisha yangu kabisa kuliko hata bulldozer. Na mbaya zaidi, Tavish alikuwa bado hajajua ukweli wangu kwamba mimi sio mkewe Viola, mimi ni Vienna. Siku akija kujua hilo, si ataniua. Kwa baada ya kuwaza sana, niliamua sasa lazima niujue ukweli wote, hata kama ukweli huo utaniumiza au hata kama utaniangamiza kabisa. Kwa hiyo nilifuatilia kila kitu ili nijue. Nyumbani hiyo siku kulikuwa kumepoa, ni kama vile hapakuwa na mtu. Nikaingia bafuni nikaoga, huku nikiwa ninapanga namna gani nifanye kujua ukweli wa Tavish. Nilimaliza kuoga nikiwa najifuta pale, simu yangu ikaita. Alikuwa ni Afande Linus, nikapokea na nikamsalimia. Kamanda Linus akanijibu akasema, Mrs. Tavish. Nikaambia be, niko kuifanyia kazi lile swala lako na mtu anayetaka kukua. Hivyo baada ya muda tutajua ni nani anayetaka kukua. Maana na skani DNA za watu walioshika picha. Hebu kaa karibu na simu nitakupigia. Nikamwambia okay sawa asante. Hapo nikapaka mafuta nikiwa navaa nguo sasa, nikawa napaka mafuta kwa sababu nilikuwa najiandaa kuvaa kwa sababu nimetoka kuoga. Mara mlango wa chumbani ukagongwa. Ngo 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 ngo. Nikamwambia nani? Nikasikia mialma. Nikavaa pale kitenge haraka haraka nikatoka. Akasema dia umerudi muda mrefu. Nikamwambia hapana. Bana dia, mimi niko peke yangu hapa, mtoto wangu Zerish katoka na babake, nimeboeka sana. Sasa hivi tuko mimi na wewe tu, na kuomba tukae wote, hata tunywe wine kidogo tupige story mbili tatu dia. Nikamwambia poa, nakuja soon, mimi navaa, lakini sinywi hizo wine, nitakunywa tu chai. Ah basi poa, nakusubiri. Kwa alienda, mimi nikavaa pale huku nikiwa sina shaka na Alma. Alma kashabadilika. Tunaishi naye vizuri tu, ana hekima na ana busara. Kwa nilienda dining nikakuta pale ameandaa chai na wine. Tukaanza kunywa huku tukiwa tunapiga story. Nilikunywa nusu kikombe ile chai. Mara nikaanza kuhisi kizunguzungu pale pale. Tumbo likaanza kuniuma kwa mbali. Nikajikuta nakunja uso. Nikawa nashika ni maumivu ya tumbo. Nikamtazama Alma, yani Mama Zerish, naye alikuwa ananitazama. Akaniuliza, "Vipi dia?" Nikamwambia kizunguzungu, tumbo linaniuma. Akasema, "Oh, kwa nini?" Yaani anaongea kwa anasimama. Akachukua kikombe changu cha chai, akakishika kisha akasema, "Unajisikia kizunguzungu kikali eh?" Nikamwambia eh. Hello. Yes. Hivyo ndo nilichokuwa nataka sasa. Yaani hicho ndo nilichokuwa nataka uanze kujisikia malaya wewe. Wewe si unajiona mzuri, ulikuja kuharibu ndoa yangu? Mimi na Tavish wewe ndo umeniharibia ndoa, ukamchukua mume wangu akakuoa wewe. Sasa hivi umemchukua na mtoto wangu. Na kuona afu unajikuta wewe ndo mama mjengo eh. Sasa nisikilize, nimejaribu mara nyingi kukuua, lakini wewe dada una roho ya paka, wewe hufi. Nimetumia kila njia kukuua, hufi. Unakwepa viunzi Viola. Ah, leo nimekunasa shoga yangu. Upo? Nilikuwekea sumu tena kali. Kupona ndugu yangu huwezi. Yaani hapo unakufa huku na kuona shoga yangu. Kufa ni kushuhudie vizuri. Ai! Mimi hapo tumbo linanivuruga vibaya mno. Kuongea siwezi, kumtazama siwezi. Nikaambia Alma, wewe ndo ulituma watu waniue. Alma, wewe ndo uliiba na simu chumbani kwangu. Nyie, Alma akacheka. Ndo mimi, ndo mimi. Unadhani nani mwingine? Ndo mimi. Ai. Ai. Aise, msikilizaji. Nyie. Ilikuwa na hali mbaya. Tumbo linanikata. Macho nilikuwa naona ni mazito. Nikamwambia Alma, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Kwa nini mimi? Sasa wakati namlalamikia Alma, simu yangu ikaita. Alma akaichukua akasema, "Oh, afande wako anapiga huyu. Vipi nimpokelee?" Hapo mimi Alma namtazama kwa shida na ugulia maumivu ya tumbo. Alma akasema, "No no no. Ngoja." Akaingiza simu yangu kwenye glasi ya maji. Yaani simu si ilikuwa inaita. Akaidumbukiza kwenye glasi ya maji dubwi. Nyie. Alma ananiambia, huu ndo mwisho wako. Inabidi uniache mimi na familia yangu. Nyie. Kwenye kile kikombe chai ilikuwa imebaki. Akawa ananinywesha. Kunywa. Anacheka kwa nguvu. Haya, msikilizaji, nini hasa kilichoweza kuendelea? Nadhani itakuwa ni poa sana tukakutana kwenye sehemu ya 8 tupate kujua bidada huyu Vienna mara baada ya kunyeshwa sumu Mambo yalikuwaje, lakini pia ameshapata kumjua mbaya wake. Kumbe mbaya wake ni Mama Zerish, yani Alma, mke mwenza, ndiye mbaya wake. Lo, na sio Tavish kama vile tulivyokuwa tunadhani. Au Rio alikuwa muongo yule mkaka? Sijui, ngoja tuone huko mbele ya safari jinsi itavyokuwa. Lakini mpaka kwa hapo niseme asante. Tukutane katika sehemu ya 8, mzigo mtamu huu wa Dangerous Twins uliotayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Lisa Mwala. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Bye bye.